Shangazi, asante wana space.
Karibu.
Sijajua kama nasikika vizuri hapo.
Unasikika, karibu.
Halo,
Unasikika Eliudi, sijui unatusikia maana ni kama vile uko kwenye kelele.
okay, sawa.
Karibu, karibu.
Mimi nawasikia, nipo kwenye utafutaji wa riziki, nipo kwenye bajaji hapa naendesha.
Karibu, karibu. Hamna shida, karibu Eliudi, karibu.
Asante. Mimi leo napenda nijikite kwenye stori kidogo, nitatumia muda wenu. Nataka niwakumbushe vijana, tuache harakati za mtandaoni, tuache kutafuta sifa mitandaoni kwenye uandishi. Kwanza
Eliudi jamani, mbona kama kapotea au ni mimi tu?
mazingira.
Ehe, hebu rudia.
Halo,
Ulikuwa unasema vijana waache harakati za mitandaoni. Ehe, endelea. Eliudi, unanipata?
Eliudi amepotea.
Eliudi amepotea.
halo,
Aya, anakuja. Sasa Eliudi tunakusikia, tunakusikia.
hapo hapo nasikika.
Ndiyo, lakini mtandao wako unayumba sana kwa sababu naona kama vile uko kwenye spidi fulani hivi. Ukitulia basi urudi tena Eliudi, maana kwa sasa kama vile mtandao unakuja na kupotea. Okay, ngoja Eliudi tumtoe kwanza, akipata mtandao mzuri atarudi. Haya, tuje kwako mzee wa Bayern. Mzee wa Bayern upo? Mzee wa Bayern karibu. Mzee wa Bayern karibu. Okay, tuje kwako Naomi, uliza.
Asante shangazi, kwema.
Kwema tu, kwema kabisa, karibu.
Asante, pole na majukumu.
Asante, karibu, hongera na kuona tu upo na spana zako. Toolkit full. Karibu.
Tunafanya shangazi, tunafanya, lakini kwa kweli mioyo yetu ina huzuni, mioyo yetu Watanganyika inavuja damu kwa kweli, kwa sababu ukitazama nchi yetu kama kichwa cha habari ulivyoweka, ni sio Samia tu na CCM, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilivyoamua kukaa kimya vimetuacha tuangamizwe na ambapo vimeamua kutufanyia ugaidi wananchi. Hatuna msaada wowote. Kiongozi wa dini atafatwa, atapigwa kwa sababu alijaribu kuikumbusha serikali kutimiza wajibu wake. Tena wanastahili mpya, wanakuja kama na sijui na nyundo sijui na nondo, yale mambo sijui ya panya road ndio yani serikali ndio imefanya mfumo wa kuumiza watu.
Na umesikia sasa hivi Naomi wanasema kwamba hawa ni UVCCM. Kwa hiyo hawa wanaambiwa waende ndo washambulie, alafu baadaye hawa polisi kumbe huku nyuma wamesaidia kwamba watu watafutwe, kwa sababu tumesikia ni maaskari polisi ndio walikuwa wanamtafuta Mdude mpaka kwao. Kwa hiyo si ajabu hata wanatumia mifumo yao ya kipolisi, wakikupata wanatuma wale UVCCM wakuumize, baadaye wao ndo wanakutorosha tena. Kwa hiyo hapo kuna ushirikiano mbaya sana.
Shangazi ndio hivyo, mtu kama una akili timamu ukiangalia mambo yanayoendelea Tanzania kwa kweli unaweza ukasema wewe labda unatazama nini, unatazama labda filamu ama zile documentary za Hitler wakati anawanyofoa nyofoa Wayahudi, hapa wamechukua, hapa wamemteka, hapa wamemlaghai dokta, twende huko hospitali, wewe daktari hatutaweza kukuua kwa sababu tunakuhitaji, ni mtu muhimu. Wanaondoka naye, familia inaamini atarudi, harudi, anaenda huko wanamtia kwenye hiyo tanuri ya moto. Mwisho wa siku stori inasema Hitler hayupo, lakini Hitler ameua watu zaidi ya milioni 6. Sasa ukiangalia mambo anayotufanyia CCM na hawa viongozi wao ambao kila wakichukua hiyo nafasi inayoitwa urais anakuja anatengeneza hiyo wenyewe wanaita dola, anasimama anaua watu. Unajiuliza hivi, kuanzia Nyerere Mpaka huyu Samia, hawa watu wameua watu milioni ngapi wa Tanganyika na au Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama Zanzibar wameua watu, wanaua watu kila chaguzi, wanaenda Zanzibar wanaua watu ili CCM ibaki madarakani. Kwa kweli kama nchi hatuwezi kusema tuachie nchi CCM, natakiwa tuwanyang'anye nchi. Lazima CCM wanyang'anywe nchi, kwa sababu sio tena unaweza ukasema ni chama cha siasa, ni wahuni. Ni wahuni na wenyewe ndo walishawahi kujiita hivyo wahuni. Tunachofanyiwa tu sasa hivi tunathibitishiwa, kwa sababu labda kama watu wengine wanavyosema hawa wahuni kila wanafanya hiki wanafanya kile, wanakanusha, hatuwezi kuitwa wahuni, sisi viongozi, sisi tuna mamlaka, sisi tunataka mwananchi utii bila shurti. Lakini baadaye wenyewe wanakuja wanasema sisi wahuni, sisi wahuni, na baadaye wanakuja wanatenda matendo yao wazi wazi, kwa sababu wamepiga watu na marungu pale mahakamani. Kesho yake yani wamempiga mtu na rungu kichwani, wameenda watu wameokotwa, wamepelekwa sijui hospitali, wamekuja wanatoa ushahidi, wamefungwa mabendeji kichwani, ni mtu mzima. Kesho yake unaamka unasikia amepona, amenusurika kufa, amepona pona hivyo hivyo, faza amepigwa rungu ndani ya maeneo ya kanisa la kichwa. Unakuja baadaye unasikia taarifa Mdude amepigwa rungu, unaonyeshwa video, picha, damu zinatoka, unasema hii nchi inaongozwa na rais mwanamke. Yaani mimi hicho ndo kinaniuma. Yaani unakaa unajiuliza, Samia Suluhu Hassan mwanamke anaongoza nchi, anakwenda anafanya vitu kumshinda hata Magufuli ambaye tulisema Mungu wangu, huyu baba atakuwa mwandawazimu, huyu baba atakuwa katili. Yaani unakaa unashindwa kujua jina gani umpe Samia. Mimi shangazi, kwa kweli nisiwachoshe, nisiongee mengi. Kwa kweli moyo wangu unaililia sana nchi yangu. Tunahitaji kusimama, tunahitaji kuikomboa nchi yetu, na yoyote atakayefikiri kwamba labda yeye yupo CCM ama yeye ana urafiki na mtoto wa Samia, atapewa pesa, ataishi maisha mazuri, ajue anaikosea sana nchi yetu, ajue anakikosea kizazi chake na anakikosea kizazi cha nchi yetu na anaikosea future ya taifa letu. Asante shangazi.
Asante sana Naomi, labda tu hapo niongezee kidogo kwamba watu hawaelewi labda kile alichokisema Brighton na ni taarifa muhimu. Yaani ni kwamba sisi tulikuwa tunajua hata kabla hapo kwamba hawa UVCCM ndo walikuwa ni kama janjawidi, yani ni milisha wanasema kwa Kiingereza, yani sio jeshi rasmi, lakini ilikuwa ni milisha ilikuwa inatumika. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba wameirasimisha mfumo, lakini sasa wameunganisha na mifumo ya dola mpaka jeshi la wananchi, basi itakuwa ni hatari. Kama hii ni kweli, mimi naomba nishauri tu kwa viongozi wa vyombo hivi vya usalama wajipange kujibu na kujiondoa kwenye hili na wasipende kuhusishwa kabisa na uovu huu. Eliudi Elias, naomba nikukaribishe na natumaini sasa mtandao wako utakuwa umetulia. Karibu.
Asante, asante. Hapo sio kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri, natumaini naona tusikia sasa.
Hapa mi nasikia vizuri na nimetulia pia.
Karibu.
Sasa niende haraka haraka.
Haya, karibu.
Mi nataka niwakumbushe vijana ambao ni kidogo wamekuja na wanaifuatilia siasa ama wanahitaji kuijua siasa ama kujifunza siasa Tanzania, wapi tulipotoka na tulipo na tunapokwenda, uelekeo wa nchi yetu. Nyerere ni mwanasiasa aliyekuwa na akili nyingi sana, au ni mzee ambaye labda alikuwa na jopo lenye watu wenye akili nyingi sana kutaka kutuweka sawa wa Tanzania na hali tuliyokuwa nayo sasa hivi. Sasa hivi tunaona upendo ama amani ama sijui tuseme kitu gani, yaani tunaweza tukakutana Mkuria na Muha, Mkuria Mchaga, Mchaga Mzalamo, Mchaga, tukakaa tukaongea like tumekutana ama tulikuwepo ama tulijuana miaka 20 au 10 iliyopita, lakini tumekutana leo tukiwa stendi, tumekaa na tukapiga stori vizuri.
Tunaweza hata tukaombana hata karanga, tukashare sigara, tukashare maji, chochote kitu tukashare. Lakini pia Nyerere huyu huyu na uongozi wake uliokuwepo ni watu ambao walioitengeneza nchi yetu katika hali ya propaganda, yaani walituaminisha uongo kuliko ukweli. Baada ya hapo walichokifanya wakatengeneza elimu mbovu, elimu mbovu inayotupelekea kizazi cha sasa hivi kuonekana sasa kwamba ni watu ambao tunashindwa kujiongoza ama tunashindwa kujisimamia ama tunashindwa kuwa majasiri. Ndio maana hata wanasiasa baadhi walisema au Mzee Mwinyi alisema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Ni kichwa cha mwendawazimu kwa sababu gani? Ndio hivi kama hivi tunavyoishi na maisha yetu haya. Tumekuwa wanafiki. Hebu tujaribu kupunguza unafiki na tujaribu kuondoa ule uoga. Mfano, mimi nafurahi sana vijana ambao tunaokwenda kwenye mikutano. Kipindi kinachotokea kwamba tunataka kuona viongozi wakitaka kukamatwa, tukishikamana na tukaungana kwa pamoja tukajaribu kudhibiti hii hali, wakaona jinsi ambavyo wale viongozi tunavyo, yani yule kiongozi kama Heche ama nani ama Godbless Lema, kiongozi yoyote wa Chadema, kijana yoyote wa Chadema, tukamkumbatia kwa nguvu za wote, hawawezi kutuchukua wote na kutupiga wote, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo baada ya hapo nini kilichokuwa kinafanyika? Baada ya kutengenezwa hivyo, tumetengenezwa kwenye elimu mbovu, na leo hii tunaona matokeo yanayoendelea kwenye elimu yetu. Tunaendelea kutengenezwa kwenye elimu mbovu vile vile. Kwa hiyo sasa tuondokane na hii zana kwamba watu wanavyoondoka kwenye vyama wanatukatisha tamaa. Hapana, wasikukatishe tamaa, usikate tamaa. Ulikuwa unapambana, endelea kupambana. Kwa sababu gani? CCM ilishatengeneza mizizi ya kupandikiza viongozi ama vyama ambavyo vitaendelea kuwa pati ya CCM, lakini kwenye maisha mtaona kama ni vyama vya kipinzani au vyama shindani, lakini sio vyama shindani wala sio vyama ambavyo vinaweza vikakuletea ule yale mapinduzi ya kweli au vinaweza vikakuletea ile ahueni ya kweli. Hapana. Kwa hiyo moja na mbili, tunachokiona sisi hapa ni kwamba CCM imetengeneza mifumo ambayo wewe inakukatisha tamaa, lakini pia haya majeshi yetu yote ambayo tunayoyaona na vyombo vya usalama vyote sio vyombo ambavyo viko upande wa wananchi. Lissu alishasema kipindi anaenda jeshini alipewa kadi ya CCM akaikataa, na ndio chanzo cha kutoka jeshini. Unaweza ukajiuliza kwamba hilo jeshi JWTZ ni kweli ni la wananchi? Hilo jeshi WTZ ni kweli ni la wananchi? JWTZ sio jeshi la wananchi. TACC hiyo usalama sio jeshi la wananchi. Hiyo polisi sio jeshi la wananchi. Yule mzee kwenye clip anakwambia sasa hivi wanaongozwa na ilani ya CCM. Mstari ni kijani. Ukienda mstari wa nyekundu au nyeupe, wao watakurudisha kwenye mstari wa kijani. Kwa hiyo sisi tunapopigana kutaka uhalisia wa nchi yetu, kwanza tuelewe kwamba nchi yetu haijaumbwa kwenye vyama vingi. Vyama vingi vilikuwa kwa ajili ya kuhadaa mataifa ili waone kwamba kuna vyama vingi. Sasa hivi tuna chama kimoja tu, kwa wale ambao tunaosikilizana na kwa wale ambao vijana mnaojifunza siasa. Sasa hivi sasa ndo tumepata chama. Yaani mnaposema chama cha ushindani ama chama cha upinzani na viongozi wa upinzani, sasa hivi ndo tumepata chama. Lissu walihitaji kumnyamazisha, na Lissu anajua kabisa kwamba anachokifanya ni hatari katika mfumo wa maisha yake, lakini anasema hapana, mimi siwezi kuwa dalali wa siasa, siwezi kuwa dalali wa maisha yangu, siwezi kuwa dalali wa nchi yangu. Nitasimamia haki yangu, nitasimama na Watanzania. Hata kama nikifa Watanzania wataamua kuniacha, waniache nife, lakini nitakufa, damu yangu itabaki inakumbukwa kama wakina Lumumba, kama wakina Sankara, kama wakina nani, wale wote ambao waliokufa kipindi wakipigania nchi zao na wale wananchi wakawaacha, lakini wakafa. Leo hii ndo hichi ambacho tunachokiona kwenye huu mfumo wa nchi yetu au wa mageuzi ya kisiasa. Kwa hiyo sasa hivi tuna chama kimoja tu ambacho ni Chadema na viongozi ambao ni Heche na jopo lake au Tundu Lissu na jopo lake na wanaharakati kama wakina Mange, wakina Shangazi Maria na wengineo. Lakini sisi wengine ambao tunaojifunza siasa ama kuipenda siasa, basi tuione siasa kwamba sasa hivi siasa inahitaji uhuru wako, umoja wako, uzalendo wako. Usije ukamwacha Lissu anachukuliwa peke yake, usije ukamwacha Mtanzania anachukuliwa peke yake ukasema mimi niko safe. Hapana. Kitu kingine ambacho nataka kumalizia shangazi ni kwamba Watanzania wa leo tuache kuwa makamanda wa kuandishi Twitter tu peke yake. Hapana, tuwe makamanda wa kweli wa kuhakikisha kwamba viongozi wetu tunapokuwa nao tushikamane nao. Hii elimu tunayoendeshwa sasa hivi, majeshi tunayoyaona sasa hivi, polisi tunaoona sasa hivi hawawezi kutusaidia, na wao wako kwa ajili ya kuisaidia CCM iendelee kuwepo madarakani. Kwa sisi wananchi, kama tunaamua kweli kuikomboa nchi yetu, tutoke mitandaoni, tujitokeze sehemu halisi, na vijana wale wadogo kama wanaweza, jifundisheni ngumi. Pendeni sana kujifundisha hivi vitu, vina faida kubwa sana kwenye huu mfumo wa maisha. Hawa wanajeshi ambao tunaona sisi, wanajeshi walishaharibiwa toka kipindi cha Magufuli, sio sawasawa na wanajeshi wa kipindi cha Mwinyi ama kipindi cha at least Mwinyi, Mkapa na Kikwete. Alivyoingia JPM, haya mambo yameharibika kabisa. Jamani, mimi naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Asanteni.
Asante sana. Asante, asante sana Eliudi, umeongea vizuri sana, tumekuelewa, na naomba tu niongezee hapo ambapo umesema mambo ya kujifunza, mambo ya ngumi. Mimi ningependa kuongezea pia watu wajifunze namna ya kujihami. Maana tunamsikiaga hapa anaongea ndugu yetu Mjahidi, anakuambia hata uwe na kisilaha fulani hivi, ndugu akija wale ndugu zetu wa kukubeba basi usibebeke. So mtu unaenda tu ukaa gunia la mchele unabebwa tu. Jof, naomba umute mic yako, bado zamu yako haijafika. Sasa hivi ni zamu ya Lugemarira. Lugemarira, karibu. Lugemarira, karibu.
Bwana, shukran sana. Shukran sana dada Maria.
Karibu sana.
Shukran sana kwa kweli. Nashukuru kwa nafasi hii. Nimefurahi kweli kweli, lakini huu mjadala mzuri sana kwa sababu tumekuwa tukijadili haya mambo. Watu waelewe tu kwamba sisi Watanganyika tumetoka mbali sana na hizi struggle, hata kuongea na yenyewe ulikuwa ni mtihani. Kwa hiyo hata hii level ya kufika kuweza kusimama, na bado hatujafika katika level ya kuongea, wengi bado wanaogopa hata kuongea. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe ukaelewa, ukaona jinsi gani safari ambavyo tunasogea taratibu, tutafika tu. Lakini mimi nasimama hapa yani nalindwa kwanza na katiba hii ibara ya 8 inanilinda sana. Kwa hiyo chochote ninachokiongea nimelindwa vizuri tu.
Kabisa kabisa.
Nina uwezo wa kumuita yule ambaye yuko pale juu muhuni, na kwa sababu yale yanayofanyika yote ni ya kihuni, ni ya kishenzi. Mimi niseme hatuwezi kuiachia CCM waendelee kufanya uhuni wanaofanya. Ni dhambi kubwa, na Mungu tutamwambia nini Mwenyezi Mungu? Hii nchi ni ya kwetu. Narudia tena, hii nchi ni ya kwetu sisi Watanganyika wazawa. Hatuwezi kuachia wahuni waendelee kufanya huo uhuni. Kwa hiyo kwa staili aina yoyote tuwe tunajikongoja, tutagonga nyundo hivyo, tutaenda hivyo hivyo kaka. Kwa sababu kuachia hawa wahuni wanafanya wanavyofanya ni dhambi. Ni dhambi kweli. Yani vijana wanaokuja watakuja kukojolea makaburi yetu baadaye, kizazi kinachokuja baadaye. Haiwezekani. Huu utekaji unaona unafanyika huu unafanywa na huyu bibi wa Kizimkazi huyu ndiye anafadhili haya mambo yote mnayoyaona yanaendelea. Mimi nawaambieni ukweli wa Tanganyika, amkeni, ni huo ndio ukweli kaka. Kwa sababu kama watu wanaenda kufanyiwa mambo ya namna hii, alafu watu wanafanya maigizo baadaye, unaona kabisa watu wamefanyiwa unyama, alafu maigizo yanatokea tu, mtu anakwambia tuilinde amani yetu, tulinde sijui nini. Yani kuna maneno anayoongea unajua kabisa wameshafanya jambo, alafu wanakuja kuongea jambo jingine huku kupoza poza. Mimi nikueleze ukweli dada Maria, hakuna mtu mimi ambaye Yani ninamuona ni waovyo ambaye hajawahi kutokea Tanzania kama Bibi Chura huyu. Yani dada Maria utanisamee tu, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu wakati anaingia madarakani watu walikuwa na matumaini yake kwa sababu alikuwa ni mwanamke. Yani wakati anaingia madarakani, narudia tena, watu walikuwa na tumaini kubwa kweli kweli. Watu hawakujua kwamba hiki kibibi ni kikatili kweli kweli. Maisha ya watoto watu, yani vijana wadogo kaondoka nao, wako mikononi mwako wote kaua. Vijana wake na soka wote kaondoka nao. Sasa hivi ni style Tanzania vijana kupotea. Watanganyika, hiyo kitu hiyo, dhambi hiyo, tukikubali kwamba watu kupotea ni freestyle, yani ni style kwamba ni kawaida, Mungu atatuhukumu sana wazee. Mimi naelewa maisha yetu Watanganyika, najua tunayo ile njaa, naelewa njaa tunayo, tunapenda hivyo tamaa ya pesa ya kutaka kutajiri nini. Kwa hiyo mtu akikupa kidogo unaweza ukafanya, lakini tumefika katika level ya mwisho. Hatuwezi kufika katika style ya kuuzana kwa style ya namna hiyo. Mimi nasema ukweli, kwa style ya namna hii CCM haina tena, haina hadhi yoyote tena. Sasa hivi inafadhiliwa na hawa jamaa wa maaskari, jeshi la nini sijui. Hao ndio wanaifadhili, ndio hao wameishikilia. Nguvu yote unayoona ndio hiyo. Na mpaka wenyewe wanajisema kwamba bila sisi nyinyi hamwezi kuendelea kuwepo. Nchi imevurugwa ovyo ovyo kaka. Alafu sasa sisi wazawa na sisi Watanganyika tunatishwa kwenye nchi yetu wenyewe ambayo tumezaa sisi wenyewe. Yaani tunaanza kutishwa, tunaishi kwa kama wakimbizi. Inasikitisha sana wazee. Staili ya polisi ya kupiga raia wasiokuwa na hatia mbele ya mahakama. Hiyo dhambi hiyo mbele ya mahakama mzee. Unapiga watu na kuvua nguo watu na kuacha watu uchi, wengine unawachukua unawapeleka msituni kule, unaenda unawavua nguo unawapiga picha, unawatishia kwa kutaka kuwafanya watu kinyume na maumbile. Hii si style yetu sisi.
Au sio Watanganyika, au sio Watanganyika au wakimbizi nini?
Ni kweli dada Maria, hiyo sio style yetu sisi, sio, hapana, hatujawahi mimi nakueleza ukweli dada Maria. Miongo yote imepita, Mwinyi imekuja, hatukuyaona hayo. Maybe alikuwepo lakini hatukuyaona. Mkapa amekuja, hatukuyaona haya. Kikwete amekuja, hatukuyaona haya. Kuanzia kwa hili lijiwe lililokufa hili na hiki kibibi, hawa ndo wamekuja na staili ya namna hii ya kuchukua watu, kuwavua nguo, kuwapiga picha, kubaka watu, kuondoka na watu. Yani ni mambo ya ajabu ambayo tuyaona, na tukiruhusu hii ni kama atakaye kuja baada ya hiki kibibi miaka inayokuja, na yeye ataona kwamba hii style ilifanya kazi kwa hawa wawili, ngoja na mimi niitumie.
Au wazidishe, au wazidishe Lugamarira.
Ni lazima tuikate sasa hivi. Hawa yes. Kwa hiyo lazima tuikatae. Hii sio style yetu sisi. Asi mambo ya Idi Amin haya. Asi ndio mambo ya Idi Amin tulikuwa tunaona wanadhalilisha watu, tunasoma kwenye vitabu tunayaona. Sasa hivi yanafanyika Tanzania na yamebarikiwa. Actually yametungiwa na sheria kabisa yani. Wale maaskari wanapofanya vile wametungiwa na sheria ya kujilinda wakifanya vile. Na ndo jeuri mnayoiona hii Watanganyika wenzangu. Hii jeuri sio ya bure. Sasa hebu fikiria, ndo hapo ujiulize kwamba kwa kweli Mabumunda sijui sasa sijui nisemeje, mnisamee Watanganyika wenzangu. Sisi tumelogwa na nani? Nani ametuloga kwa staili ya namna hii? Maana nyinyi ni ndugu zangu Watanganyika, siwezi kuwaita nyinyi mabumunda. Bunge la Ulaya limeongea hivi. Tunajua vipengele vyote, wameongea 1 2 3, tunavyo, tumevisoma, tumevisikia. Alafu jitu moja linasimama kuongea mbele kwenye sehemu takatifu. Bunge ni sehemu takatifu. Mbele ya bunge mtu anaongea vitu, unashangaa, unajiuliza, hivi huyu kweli alichaguliwa? Hivi huyu alitokea wapi? Yaani unajiuliza, hivi ni kweli? Ni kweli nchi tumefika hapa? Na anasimama anaongea hivi na watu wanampigia makofi na wanaondoka hivyo. Hiyo ndio Tanzania ya sasa hivi. Hatuwezi kukubali kaka, tumechafu. Ndugu zangu, ngoja niwaambieni. Haya mambo tumeyakubali kwa muda mrefu na yameonekana sasa hivi ndio reality, ndio maisha. Yani aliyoko madarakani anapenda hiyo style ya watu kuongea hivyo. Nenda kama yule nani yule aliongea kwamba Chadema tone tone inaleta virusi, halafu watu
Makala amesema inaitwa na mpox.
yes inaua. Kwa hiyo hivyo mpox vinabagua tu, vinachagua watu fulani fulani ndio vinawaua, wengine wanabaki. Alafu jeshi la polisi likapiga kimya kimya wazee.
Lakini Mheshimiwa Lissu kuongea si ndani ya ndio, yani unajua nyinyi mlioko madarakani nyinyi mnafanya sisi tuwadharau katika level ya mwisho kabisa yani. Yani yule aliongea akaachwa, huyu ambaye alikuwa anaongea ndani ya mkutano wa chama, ndani ya mkutano, ndani ya vikao vya, yani alikuwa anaambia wanachama wake jinsi gani tutakavyofanya. Huyo ni tatizo. Huyo mmemng'ang'ania kumbandikia kitu cha namna hii. Hivi mnatufanya kwamba sisi hatuwezi kupima kweli tukajua kwamba kweli tulipofika katika level hii. Yani nyinyi mnatuona kwamba sisi ni wajinga kiasi hicho yani. Yani kwa nini tumefika hapo? Yani Watanganyika wenzangu, kwa nini tumefika hapo? Yani kwa nini tumefika katika level hiyo? Yani sasa hivi mtu kuongea mambo fulani kwa sababu wewe kama sio mwanachadema, huko unalindwa tena na maskari. Wewe ongea utakavyoweza. Lakini ukiwa sasa hivi mwanachadema ukiongea chochote unang'ang'aniwa. Impunity. Hii ni mambo ya ajabu sana tumeyashuhudia. Kwa huyu bibi anaipenda hivi vitu na anavifurahia na ndo staili yake, na kwa kweli mtanisamee na masuala juu jamaa alikuwa anaongea masuala ya ushoga sijui vitu gani. Yaani tunapata ile picha ya mtu fulani aliongea, sitaki kwenda huko, lakini na mtu alisema hayo mambo yanaanzia kule juu kutoka kwake huko. Huwezi jua bana, kwa sababu wao wanafurahia kuona hivyo vitu. Sisi tunasema hii nchi kwamba kwa sasa hivi tupofika, uchaguzi Tanzania hauwezekani. Haupo, hauwezi kushinda kama wewe ni mpinzani. Na kusema hivyo, dada Maria utanisaidia tu, nikawa nacheka baada ya kuona ACT Wazalendo na yani dada Maria hivi hivi yani Tanzania, yani watu wanafanya michezo ya siasa hadharani yani. Tumshukuru sana Mheshimiwa Lissu kutufumbua macho kwamba bwana, chama cha ukweli Tanzania sasa hivi kilichobaki ni Chadema. Period. Usijidanganye, vyama vyote viko chini ya mfumo, vinafanya kazi ya mfumo. Tumegundua na tumekubali na tumejiaminisha na tumeona kweli ni huo ndio ukweli. Chama kilichopo sasa hivi kimoja Chadema. Na jamaa akawa anasema, oh, tutakiua, tutafanyaje? Sasa mtaua kitu ambacho kipo mioyoni mwa watu. Mimi nakuhakikishia hakuna watu watakaenda kuipigia ACT Wazalendo kura. Juzi nilikuwa naona Shaibu amebandika kitu gani mle kwenye mtandao, anaomba mchango. Watu wamemrarua kweli kweli. Wazee, njooni tupambanie reform, acheni uhuni. Yaani acheni kutumiwa na serikali kwa masilahi yenu, matumbo hayo kaka. Nyie mmekula mshibi rafiki yangu. Tupambanie reform, wote tuwe katika sehemu salama. Tukiacha hivi ndio mambo haya yanayotokea sasa hivi. Kwa sasa hivi Tanzania chama kikuu, chama cha upinzani ni Chadema. Hebu angalia jamaa ametesti mitambo tu, ana miezi mitatu tu. Mheshimiwa Lissu na Heche wana miezi mitatu kwenye nani? Angalia serikali yote imepuputika yote, funga. Sasa hivi wanaingia mpaka kwenye mikutano, kamata watu, ingieni vurugu yani. Yani miezi mitatu ya Mheshimiwa Lissu, nchi yote kwishi chini. Hebu fikiria hapo yani. Kaa uwaze ufikirie na we mwenyewe. Yani jipe muda ufikirie. Miezi mitatu tu hawa jamaa walioingia sasa hivi utawala huu, utawala wa Mheshimiwa Lissu, miezi mitatu tu. Angalia makesi nini, kamata, ingia kwenye mikutano, maaskari wanaingia everywhere kufanya fujo nini. Yule mwingine sijui akasema akaifuta sijui na Chadema kwenye sijui shiriki uchaguzi anajiongelea yeye. Yani vurugu miezi mitatu ya hawa jamaa, miezi hiyo mitatu. Kwa hiyo imetuambia wazee, na mnisamee ndugu zangu, hata mimi nilikuwa huko, tulipotea njia na sisi tuliingia kwenye mkenge huo wa kujua kwamba vyama huyu, lakini sasa hivi ndo tuna chama ukweli. Tuna hii chama cha Chadema ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Lissu ndio cha ukweli na ndio chama kinachowapambania wananchi kwa sasa hivi. Inanisikitisha the way ambavyo wamemchukua huyu Mdude. Huyu Mdude kapitia mambo mengi sana katika utekaji, na unge swala la utekaji. Walivyomchukua, jinsi ambavyo wamemchukua na kumpoteza, alafu sasa hivi polisi wanacheza danadana, yani inashangaza sana. Inashangaza. Yani leo hii polisi wanauliza, aliyetoa ushahidi mleteni tumuoji. Mtusaidie huyo mtu. Mimi naomba sana ndugu zangu, msimpeleke yule kaka, maana tulijadili juzi, msimpeleke yule kaka eti maskari wanafanya maigizo ya namna hiyo kumuomba huyo kaka aliyesema fulani na fulani ndio, msimpeleke kwao, kwa sababu hao wanajua kila kitu. Hatuwezi kuwa tunachezewa kama watoto wa Tanganyika. Amkeni ndugu zangu, hatuwezi kuwa tunachezewa kama watoto. Lakini rudi tena jeshi la polisi. Kwani nyie mnalipwa shilingi ngapi wazee? Yaani hiki kibibi kinawalipeni nyie shilingi ngapi?
Yaani ya kuwafanya nyinyi mpoteze dira, mtese Watanganyika wenzenu, mwaumize Watanganyika wenzenu. Sisi leo hii ndo wakutetewa na bara la Ulaya. And then watu tunashangilia, tunapenda, lakini hatukutakiwa kuwa hivyo. Hii ni nchi yetu. Ni nchi yetu kaka. Si nchi ya Samia. Wewe Samia ukuwepo hapo kwenye hiyo nchi, umekuja tu umeunga unga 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 mpaka umejikuta ushakuwa rais. Hii ni nchi yetu sisi Watanganyika kaka. Ni kwa nini unawafanyia Watanganyika vitu vya namna hiyo? Mtu ana hata bunduki, mtu ana hata kiwembe, anakamatwa, anapigwa, anavuliwa nguo, anabaki uchi wa mnyama, anadhalilishwa. Watanganyika tumekubali mambo ya namna hii? Maana nikiongea hapa watu wengine watakuja kusema ubaguzi. Sehemu zingine zimejazwa watu wengine ambao hata yani haya mambo, sikilizeni. Ni lazima tupambanie nchi yetu, tupambanie Tanganyika yetu, tupambanie nchi yetu ndugu zangu. Hatuna nchi nyingine. Hiki kikundi kilichopo ambacho kimejishika sasa hivi kimeshikilia ndo kinatafuna hii, kinafanya watu wengine wajinga. Hatuwezi kukubaliana nacho. Tuwasapoti hawa jamaa, tuwape, kwa sababu si mmeona hata tone tone inavyopigwa denadana, nyenyewe si mmeiona? Hawa jamaa wanaingia mpaka kwenye hizi M-Pesa wanazingua. Juzi hapa kuna watu walikuwa wanaambia kule kwenye Sauti ya Tanzania bwana, tunatuma miamala inarudishwa. Kwa sababu gani sasa? Yaani hata miamala na yenyewe mnaiogopa. Watu wanachangia chama chao na mnaingia, pesa si zenu, vimbelembele tu. Pesa si zenu, vimbelembele, mnaingia, mnarudisha, yani why? Yani kwa nini sasa? Yani mnaogopa hata tone tone mnaiogopa. Kila kitu mnakiogopa. Hatuwezi. Mtu wache tufanye siasa yetu, nyie si mnafanya za kwenu, twende uwanjani. Tufanye sisi na nyie mfanye, tukutane uwanjani pale muone kama mtatokezea. Mtapoteana nyote nyie. Lakini vile vile Watanganyika, niwaambieni ndugu zangu, mambo mnayoyaona haya yanaendelea, yataendelea, yataendelea, yataendelea tusipoamua kuyapiga stop. Kuyapambania, lazima tuyapambanie. Niwe Marekani nipambane na mimi, na wewe pambana popote ulipo, kila mtu. Na niwashukuru kwa angalau hivi karibuni nimeona kwamba angalau Watanganyika mmeanza kuamka. Nimeona kelele zimeanza, awareness ile ni kubwa. Muendelee hivyo. Maana kwa sababu najua tulipotoka hatukuwa hivyo. Sasa tuzidishe hiyo. Hiyo tuzidishe. Kwa sababu wewe hukuomba kuzaliwa Tanzania, wala hukuomba kuwa Mtanganyika, ulijikuta hapo, una haki ya kupambania. Ibara ya nane ya katiba inakulinda wewe. Inakulinda wewe kwa unachokifanya, inakulinda wewe, mali, kulinda mali za nchi hii. Kwa nini usitembee kifua mbele? Ukiwa unaogopa kwenye nchi yako, unaishi kwa woga woga. Sasa huku Ulaya tuishi kwa woga, hadi kwenye nchi yetu nayo tuishi kwa woga. Sasa sisi tuliomba, hapana, hapana bwana, hapana. Ngoja niwaambie, hapana, hapana, hapana. Kwenye ofisi za hizo ofisi walizopo, ofisi za umma, hizo ofisi ambayo huyo rais utakaa miaka yuko utatoka. Kwa hiyo utatuachia ofisi zetu. Kama unaona hicho kiti ni cha moto, toka. Unaona hicho kiti utaki kukosolewa, sasa unatujibu kwa bunduki, toka. Na Mlilo, nikueleze ukweli, na Mlilo umesoma sheria kaka. Yaani umesoma sheria, ninashangaa kwa nini unafanya unavyofanya wakati wewe ni msomi. Unaijua sheria, alafu umechukua vitu unajipumbaza kujitoa akili kama vile unavyofanya, kama vile uelewi chochote. Unaona innocent people wanakuwa bullied bila sababu ya msingi. Mtu ana kiwembe, ana chochote, mtu anakamatwa, anavuliwa nguo, anapigwa, yani mtu anamkamata, anampiga, anamvunja uti wa mgongo, watu wamevunjwa visigino. Yani hii yote shikio katika sifa for what? Yani unamtumikia nani yani? Yani kwa muda gani huyu jamaa unayemtumikia ataendelea kuwa kwa yeye madaraka? After 5 years hatakuwa yeye, atakuwa mtu mwingine. Sasa hawa ambao mwavunja miguu wamekuwa vilema for what? Sikilizeni ndugu, hii nchi, narudia tena kumalizia dada Maria, na nimechukua time nyingi lakini mnisamee tu. Hii nchi dada Maria, hii nchi ni ya Watanganyika, ni sisi Watanganyika, hii nchi ni ya kwetu sote. Hawa Watanganyika wote wana haki ya kutetea nchi yao na kudai haki yao. Mimi nahisi Watanganyika kwa kweli, kwa haya tunayopitishwa tunajifunza, lakini vile vile tunaanza kuzoea, kwa sababu haikuwa kacha yetu sisi kupambana na maskari na nini. Tunaanza sasa kuzoea hicho kitimtimu. Mimi naona hiyo ni kitu nzuri, kuanza kuzoea kitimtimu mbio mbio, kamata huyo luka pale, maaskari hiyo tunaanza kuzoea. Maana mtu alikuwa hata akiona kifaru tu anaogopa kifaru, lakini sasa hivi mtu anakiona kimepaki pale hana hata time, anajua tu potelea mbali. Sasa tuanze kuzoea hiyo, tutafika hiyo, tutafika ndugu zangu. Lakini mimi nawaomba ndugu zangu, tusupport Tone Tone, Tusapoti wale ndugu zetu ambao wako pale Mbeya. Niliongea na kaka Frank Mwakajoka jana, ambao wako Mbeya wanapambana pale kumtafuta Mdude, kumpigia kilio cha mke wake Mdude, kama akija kutoa machozi wewe basi yani. Narudia tena, kilio alicholia mke wake Mdude, kama akija kutoa machozi wewe Mtanganyika, kwa sababu yule unamwangalia yule dada maskini ya Mungu amekosa nini? Kosa lake ni nini? Mume wake kuchukuliwa na yeye kupitia anachokipitia, ile situation yote kuipitia anayopitia. Kwa sababu gani? Kwa kosa gani yani? Kosa kumkosoa huyu bibi? Yaani mtu ambaye unamlipa mshahara mwenyewe unamkosoa, bwana sikiliza unachokifanya 1 2 3, wewe ni muhuni. Toka. Hiyo nalo ni kosa. Yeye anakujibu kwa bunduki, hiyo ni kosa. Yule mama ana mtoto mdogo. Ana mtoto mdogo kabisa. Ndugu zangu, machozi ya yule dada hayatapotea hivi hivi. Niwaambieni ukweli. Machozi ya yule dada hayatapotea hivi hivi. Inatuumiza sana. Yaani baada ya miaka 60 na kitu ya uhuru, haya ndo malipo tunayopata kama Watanganyika. Na tunapewa na Watanganyika wenzetu, sio watu kutoka nje, na Watanganyika wenzetu. Alafu nikamwona huyu bibi anasema watu wawe wazalendo. Wawe wazalendo gani wakati wewe unachukua watu unawaua, unapotea nao, unatuma watu waende kufanya vitu vya ajabu? Uzalendo upi unaosema wewe hapa? Unasema wewe watu wawe wazalendo sasa kwa uzalendo unaanza na wewe. Watanzania milioni 64 hawawezi kuwa na mawazo sawa. Kama unaona watu wanakukriticize ambayo wewe upendi hiyo, then ukutakiwa kuwa milioni 64 wote watakuwa na mawazo sawa? Hatuwezi kuwa na mawazo sawa. Nikaona tena kwenye mtandao mtu mwingine anaandika, wewe unatukana, unamtukana rais ukiwa sijui unakaa Kinondoni sijui nini. Rais anatukanwaje? Ni muhuni. Hilo ni tusi, ni kivumishi. Nikimwita bibi chura ni kivumishi. Ninamlipa mimi mshahara. Sasa kama anaendesha vile ambavyo mimi sitaki, ambao mimi ndo nakata kodi, msichukue sasa kodi yangu. Unaendesha vibaya, unatesa watu, mnafanya mambo ya ajabu. Ukiwa sasa hivi mpinzani upo kwenye shida. Kwa nini sasa? Ndo narudi tena, wazee, sikilizeni, hii nchi ni ya Watanganyika, sio ya kwako wewe. Nyie wengine mmeshatajirika kaka, mbaki na utajiri ambao mmebaki nao huo huo, basi watendee mema hawa innocent people ambao hawana kosa lolote kaka. Mmewarundikia ujinga kuwapeleka kwenye masuala ya mambo ya Yanga na Simba ili muweze kuiba nchi hii, muweze kuwafanya wajinga, alafu mnafurahia, alafu nyie mnaingia mikataba. Nimeona juzi hapa eti Mwoma ni mmoja anakuja anampa tuzo. Anampa tuzo bibi eti national, I don't know, ilikuwa ni national sijui nini, sijui mama nini sijui. Utanisaidia dada Maria, ilikuwa ni tuzo ya rais bora sijui, sijui rais bora mwanamke.
Sijui, sijui, sijui ndugu yangu.
Mama wa taifa huko.
Mama sijui mama wa taifa, tuzo ya namna hiyo. Wote ni uhuni, ni unafiki. Sisi tunajua maumivu tunayoyapitia kama Watanganyika, kama Watanzania, ndio niseme hivyo. Maumivu tunayopitia anayotupitisha huyu bibi ni makubwa kweli kweli. Sasa hivi alafu watu wengine wanakuja, alafu unasema, alafu mtu anatokea anakuja kusema ng'ombe sijui nini, wanyama awali madini. Ng'ombe awali madini. Mali zenu Watanganyika zinauzwa na nyie mpo mmekubali hivi hivi, mnaona zinauzwa. Mtu unajua kweli kama alivyosema yule jamaa, tutakuja kuuzwa sisi ujue. Kwa sababu hakuna tena kilichobaki. Huu ni kuuza tu, kuuza tu, kuuza. Kama mtu anasimama na kuambia ng'ombe awali madini, hiyo nyie mnajua nimemaanisha nini?
Lugemarira, muda umeisha eh? Muda umeisha, basi tufanye conclusion. Ah, umetoka.
Nashukuru ni hilo tu dada Maria, nashukuru.
Okay. Haya, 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 haya. Okay. Asante, asante Lugemarira, nakuelewa sana. Mi bado naamini kuna watu hapo wamejichanganya, sio Watanganyika. Tena sio hata Watanzania wengine, mi nahisi ni wakimbizi wametoka nchi jirani, wamepachikwa hapo, basi hawana huruma tu, maana kwao kuua sasa Watanganyika imekuwa ni kawaida. Sasa Gutu Gukuru, naomba usubiri. Anafuata Abdul Karim na mzee Hugo, alafu atakuja Joff, alafu utafuata wewe. Hivyo ndo nimepanga. Kama kuna tatizo lingine utani DM. Abdul Karim, karibu.
Asante sana shangazi, habari za usiku.
Salama tu, karibu. Vipi hali huko Mbeya jamani?
Asante sana shangazi, kwa bahati nzuri nilikuwa nimetoka kuzungumza na shemeji muda sio mrefu, mke wa Mdude, na hali yake haikuwa nzuri sana kwa siku ya leo, pamoja na dada yake.
Ndio, ndio.
Baada ya kupata taarifa za kwamba wameshinda katika mazingira yalikuwa sio mazuri, kwamba walikuwa wajisikii vizuri na hawajala kutwa nzima, ilinilazimu mida ya saa 12 saa 12:30 niweze kuwatembelea na kuzungumza nao na kuwapa faraja, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipita. Mimi mwenyewe sikuwa vizuri toka ili tukio limetokea, nafikiri unajua Mdude ni rafiki yangu, ndugu yangu, mtu wangu wa karibu. Tumekuwa na misukosuko mingi, lakini kubwa kuliko vyote hata pia msongo wa mawazo. Ndugu yetu tunafanya nini ili arejee katika mikono yetu, tuendelee kuwa naye mpambanaji mwenzetu. Mdude hajakamatwa kwa sababu labda au hajaumizwa, hajatekwa, hajafanyiwa kwa sababu labda pengine ameiba cha mtu au amechukua mke wa mtu au kuna lolote kati ya hayo. Hapana, ni kwa sababu anapigania haki za watu wote. Anapambana na mifumo dhalimu, mifumo ya unyang'anyi, uonevu, dhulma na manyanyaso katika taifa letu. Anapambana na watawala dhalimu, watawala ambao wanaamini wao ndio amri kuu. Sasa katika mazingira tulionayo ya namna hii, shangazi, tuna kila haja na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunampambania ndugu yetu Mdude Nyagali ili tuweze kuwa naye hususan katika hii kitimtimu ya hawa watawala ambao wameamua kujibu hoja kwa bunduki. Sasa hivi wanatujibu hoja kwa nyundo, wanakuja na magongo, wanakuja na nondo zile za kutengenezea madaraja zile nzito na yale manyundo ya kupasulia mawe yale ndio wanakuja nayo kujibu hoja. Hawa ndio watawala dhalimu. Sasa shangazi, mimi kabla sijajikita huko, kwanza nizungumzie subject matter. Leo nataka niweke input kidogo kwenye hiki kinachoendelea katika nchi yetu. Shangazi, nafikiri unakumbuka wakati zimeanza hizi siasa za kitapeli hizi siasa za ujanja ujanja, hizi siasa za kutafuta vyeo na mishahara, sisi wengine tulianza kustuka mapema sana, tukaanza kusema jamani, hawa wenzetu hawa tuko nao kwenye safari moja, lakini wenzetu hawa wanaonekana wamelamba asali. Neno kulamba asali lilikuwa linakera sana watu shangazi, unakumbuka? Tukahoji watu
Nakumbuka, nakumbuka.
shangazi, watu walikuwa wanatoka magereza, mlango wanaotokea ni wa Ikulu. Ukioji wasema, jamaa huyu tunamwamini ni tajiri sana hapa duniani, ni tajiri kuliko hata Mungu. Yaani huyu jamaa hana njaa, akazaliwa katika familia kubwa sana. Ikawa inatumika mifano yenye kuua hoja na kuua tafakuri na kuwafanya watu wasitafakari. Moja ya sababu za msingi, unajua gari la kwanza kati linaagizwa la mheshimiwa mwenyekiti, ruhusa ilitoka kwa Nyerere. Huyu jamaa atokee familia ya kimasikini. Lakini nilisema ukweli una sifa tatu: ukweli unauma, ukweli haukubariki, ukweli udhihiri. Ukweli ni kama pembe la ng'ombe, utatoka tu, utaraizi. Leo tunayaona haya ya kina Mrema, tunayaona haya ya kina Kigaila, tunayaona haya ya kina Catherine Ruge. Shangazi, na bahati nzuri niliwahi kudokeza kuhusiana na Catherine Ruge na uchaguzi wa kanda ya Nyasa alivyotumwa kuja kuharibu uchaguzi kwa ajili ya kupanga mipango ya kuhakikisha kwamba mwenyekiti aliyetangulia anashinda. Wakavuruga chaguzi mbalimbali ikiwemo chaguzi ya Njombe na mambo na sehemu mbalimbali, wakapanga matokeo ya kidemokrasia wanavyotaka wao, yakazua taharuki kwenye chama. Kigaila kaenda kuvuruga uchaguzi mpaka wa kaskazini kwa Lema, akafanya visa mpaka Lema akakataa, akazira, akasema sigombei tena uwenyekiti wa kanda, na kuharibu chaguzi mbalimbali katika operation, kwa sababu ndio ulikuwa mkono wa kuume wa mwenyekiti aliyekuwa madarakani kipindi hicho. Sasa demokrasia huwa haichezewi. Hiki chama shangazi kimejengwa. Hiki chama sio hati miliki ya mtu. Nashangaa sana kuna watu wanataka kujimilikisha Chadema. Chadema sio chama cha mtu. Chadema sio chama cha mtu fulani, cha kanda fulani, cha mkoa fulani, cha familia fulani. Hiki chama kimejengwa kwa damu za Watanzania wote, kimejengwa kwa michango yetu sisi wote. Tumechanga mia mia. Shangazi, mimi nikiwa chuo kikuu MTC pale nasoma, tumeanzisha chaso kipindi hicho, tunapewa hela ya kula shuleni na wazazi. Shule kipindi hicho hatupewi mikopo, unapewa hela ya kula shuleni, mnachanga kwa ajili ya kulipa kodi ya ofisi ya chama. Tukafungua ofisi MTC, tukafungua ofisi TEKU, tukafungua ofisi TIA, tukalifanya jimbo la Mbeya likanawili kwa fedha zetu sisi shilingi mia mia. Hatukuwahi kuona fedha zinatoka makao makuu au zinatoka sehemu nyingine zinaletwa au zina wafadhili wametoka Marekani au sehemu zingine zozote. Hizo fedha zimetufikia sisi kwa ajili ya kufanya operation za chama.
Hiki chama kimejengwa kwa damu, kiligharimu. Kuna watu walifukuzwa vyuo vikuu, kuna watu walivunjwa miguu, kuna watu waliteseka wakakaa mahabusu, kuna watu waliuawa, kuna watu wamebakia kuwa wajane. Hiyo ndio Chadema ilivyojengwa. Haikuwa swala la lele mama. Yaani leo kama leo unaweza ukamuona Mrema kitendo cha kunyimwa uongozi ndani ya chama ndani ya miezi mitatu anaweza akaamua kwenda kutafuta jukwaa lingine la siasa akasusa. Huyu kalipwa mshahara kwa miaka 20 akiwa mkurugenzi wa habari ndani ya chama. Katoka chuo kikuu tu kaanza kulipwa mshahara na chama. Kama leo unaweza ukaona kuna mtu kuna wabunge wako bungeni kama wakina Halima Mdee wako bungeni, wamelipwa mishahara, wamekuwa wabunge wa viti maalum, wamekuwa wabunge wa kuchaguliwa, wamelipwa mishahara, lakini wameishia kuwasaliti wa Tanzania ambao wamechangia hiki chama kwa damu na maumivu na hawajawahi kula hata shilingi 10. Hii ndio Chadema ilivyojengwa. Hatukujenga kuwapa watu title ili waishi nazo milele. Leo unawaona wahanga wakina Julius Mwita. Julius Mwita kawa mkurugenzi, kawa katibu, kawa kwanza mwenyekiti wa Bavicha, lakini akapata nafasi ya kuwa secretariat, katibu wa secretariat kwa miaka 20, pengine kinyume hata cha utaratibu, kwa miaka 15 kawa katibu, akilipwa mishahara na akiendesha operation mbalimbali mikoani kwa magari ya chama. Lakini kitendo cha kutokuwa katika mazingira ya namna hiyo au kuto kuona yule waliokuwa wanamtaka anaendeleza, aliyekuwa anawapa huo ulaji kwa kulipa fadhila za hiyo miaka 20 na miaka 15, wanaamua kuvuruga chama ambacho kimejengwa kwa misingi ya damu. Na shangazi, uzuri wake ili tunaliweka kwenye answer vizuri zaidi bunge lako ni hivi, hawa watu tuliwasema mapema. Yaani kuna mtu asije hapa akatetea. Yaani hawa waovu tuliwazungumza mapema kabla ya uchaguzi. Tuliwazungumza mapema 2021 baada ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu hivyo isha 2020, 2021 tuliwasema na tukayasema haya, na tulisema kwamba kuna watu wamehongwa, kuna watu hawafuati consensus za kimfumo wa kitaasisi, wanaamua wao kwa maslahi yao na wanaifanya taasisi kuwa mali yao. Vita tulioanzisha ni kuibadilisha taasisi ifanye kazi kama taasisi, isifanye kazi kwa kulipa fadhila za watu fulani fulani. Sasa mmesikia, na mimi ninawashauri tuwapuuze, muda utawapa majawabu sahihi, na ni wakati mwafaka na wakati sahihi. Shangazi, anayetaka kutoka Chadema aende. Hatuhitaji kuwa na watu wababaishaji kwenye hizi harakati za ukombozi. Hatuhitaji kuwa na watu ambao wanajiona wao ni wakubwa kuliko hizi harakati za ukombozi. Hatuhitaji kuwa na watu ambao hawawezi kuthamini damu, hawawezi kuthamini maumivu. Hivi shangazi, mtu mwenye akili timamu katika mazingira tulionayo, mwenyekiti taifa ambaye ukiangalia sifa zake kubwa, kapigwa risasi zaidi ya 16 mwilini, anatembea na risasi mwilini, yuko magereza, analala katika chumba ambacho amewekwa peke yake, haonani na mtu yoyote, anajisaidia humo humo, akiwa hawezi kutembea anachechemea. Huyu ni mwenyekiti ambaye ni wa taifa. Una mtu kama Mdude Nyagali, historia yake inajieleza. Alipigwa, akateswa, akaumizwa, akatupwa porini, amefungwa kesi nyingi. Leo tunazungumzia ametekwa, akapigwa na manyundo, kaumizwa vibaya mno, hajulikani aliko. Tunalia na Mdude yuko wapi? Kuna watu wanapita katika hoteli za Masaki kwa ajili ya kuja kuyumbisha harakati hizi. Ukiwaangalia hawa watu, miongoni mwao kuna Kigaila, kuna Salum Mwalimu, kuna John Mrema, kuna Julius Mwita. Hawa wengine wake zao ni wabunge, yani wale wabunge 19 waliokiuka, waliofanya usaliti, wakaenda bungeni kinyume cha taratibu na kanuni za chama na wakajitia kiburi. Unahitaji muujiza wa Bwana Yesu kujua hawa watu ni watu wa aina gani, hawa watu wanatumiwa na nani na wana maslahi gani. Unataka kujiuliza mpaka sasa hivi ni nani aliyekuwa chini ya mpango haramu wa wabunge 19, wabunge 19 kwenda kuapishwa bungeni? Tutakuwa wenda wazimu basi, hakuna haja ya kukaa na kupambania nchi hii. Yaani mpaka sasa hivi una naibu katibu mkuu Zanzibar, una naibu katibu mkuu bara, una katibu mkuu wa secretariat ya chama, una mkurugenzi wa itifaki. Hawa wote sasa hivi ni wasaliti, ni watu ambao wanasaliti ajenda, lakini hao wote wanawake zao wengine wako bungeni kwa kiharamia. Unataka kujiuliza ni nani ambaye anaihujumu Chadema na harakati zetu? Ni nani anayefanya siasa biashara? Ni nani? Hapana shangazi, hawa watu ni washenzi,
Ni hao tu au kuna wengine wamebaki, Abdul Karim?
tutasafisha wote. Hizi harakati hazitamwacha mtu salama. Shangazi, tukwambia sisi tuko serious na haya mambo ya mapambano. Sisi tuko serious na haya mapambano, na kama mtu anafikiri labda tunatania, tulisema mwenyekiti aliyoko madarakani anaonekana amelambishwa asali na anaonekana tuna mashaka na uongozi wake, tutamshughulikia. Tulisema hilo swala, kwani tulipambasa macho? Tulisema hadharani na tumemshughulikia hadharani. Hii ndio accountability. Ukishindwa kuwa accountable, ukishindwa kuwajibika, tutakuwajibisha. Hiki chama sio mali ya mtu, hiki ni chama mali ya Watanzania, na ndio maana kinalipwa ruzuku ya Watanzania. Na yeyote mwenye kupambana na Chadema nimuhakikishie hatakuwa salama, hatakuwa salama aslan abadan. Hiki chama shangazi kimejengwa kwa maumivu makubwa sana na kinaendelea kujengwa kwa maumivu makubwa sana. Tunazungumza sasa hivi Mdude hajulikani yuko wapi, mwenyekiti yuko jela, watu wamevunjwa. John Pambalu amevunjwa mguu, Twaha Mwaipaya akajeruhiwa vibaya migongoni. Tunazungumzia hiki chama kina watu wameteseka kwa ajili ya kwenda kushuhudia kesi ya mwenyekiti. Sasa katika mazingira ya mateso ya namna hii, wewe unaleta mizaa ya kusema unahama chama. Mbona Lipumba aling'ang'ania kafu, mwisho wake uko wapi? Wajiandae na hiyo safari, kwa sababu Watanzania sio wajinga. Watanzania huwezi kuwaletea michezo hiyo sasa hivi. Watanzania wamelipa gharama, wanajua safari wanayokwenda, wanajua safari wanayoelekea. Wewe ukielekea kusikokuwa na safari salama, watakuacha uende wewe peke yako. Wamewaacha wangapi? Huyo Zitto ana miaka mingapi toka kaanzisha chama chake? Anaambiwa nini katika social media? Isingekuwa dola inampa fedha na kumfadhili kutibua hizi harakati na kufanya siasa kiini macho, wewe unafikiri ange exist? Anamiliki chama ambacho kina bendera nyingi kuliko wanachama, chama ambacho kiko kwa ajili ya kuisaidia CCM iendelee kubaki madarakani. Huwezi kuwa salama shangazi. Wakaangaliwa kina Ahmad Rashid wako wapi? Wamebebwa huko Zanzibar mpaka wamepewa na vyeo, wako wapi mpaka sasa hivi na siasa zao? Kwa hiyo shangazi, hii safari ya ukombozi wa taifa hili si safari ya bahati mbaya, na sio kwamba njia wa Tanzania hawaijui. Shida kubwa tulionayo katika taifa hili ni viongozi kujifanya wana akili kuliko wananchi, wakiamini ukishapata uongozi wewe una akili kuliko wengine. Hapana, hiyo sio sahihi. Shangazi, tunaendelea kusema kitu kimoja. Mimi nataka nitie input kwa sababu muda unaenda na najua kengele itagonga sasa hivi. Ni hivi, sisi tunaendelea kumdai ndugu yetu Mdude, tutampigania. Mdude sio ng'ombe, sio mbuzi, sio kichaa. Mdude kachukuliwa na watu, ameandika twiti, katueleza ndugu zake siku tatu before hajavamiwa na kutekwa. Haya mambo yako wazi. Mdude na mgogoro wa muda mrefu na jeshi la polisi, ana mgogoro wa muda mrefu na RCO wa Mbeya, alimwandikia waraka akitaka kumshtaki, kamwandikia mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ofisi ya RCO Mbeya inatakiwa ije na majawabu, yuko wapi Mdude, na tunamhitaji Mdude kama walivyomchukua wakamrudishe. Ili swala halitopita hivi hivi. Kama wanafikiri ukimya wetu na busara zetu tunazozitumia ni ujinga, basi wasubiri watakachokiona. Hii nchi lazima ikombolewe. Wao kujitia makuadi na mawakala wa Chama cha Mapinduzi hakitakifanya Chama cha Mapinduzi kiwe salama. Chama cha Mapinduzi kimefika mwisho, lazima kidondoke. We are ready to pay that price. Na wajiandae kuandaa makaburi yetu, kwa sababu sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya taifa letu. Uzalendo sio kulamba nyayo za rais, sio kulamba kende za wakubwa. Uzalendo ni kulitetea taifa letu, kupinga mifumo dhalimu, mifumo ya unyang'anyi na uonevu. Hatuko tayari kugeuzwa wahanga na wafaji katika taifa letu. Shangazi, hilo hatuko tayari. Tuendelee kupigania kozi ya taifa letu, ni kozi ya mabadiliko ya kimfumo.
Asante sana shangazi, mapambano lazima yaendelee.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim, nashukuru sana. Mbunge Kivuli, itabidi tu uvumilie, watu wako wengi, mbona ndugu yangu, subiri na Gutugukuru, shusha mkono hapo, na waona siwezi kuwaruka. Tunaendelea, tuje kwako mzee Hugo Kimario, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa niwapongeze kwa mjadala, lakini pia kwa namna ya pekee nipongeze wananchi wa Mbeya ambao kwa kuongozwa na wenye viti na viongozi wa Chadema wa kanda na mkoa wameanzisha operesheni maalum ya kumtafuta Mdude na imekuwa ni mfano.
Asante
Hongera sana kwa hamasa wanayoifanya sasa, na nadhani Tanzania nzima kila eneo ambalo watu wangetekwa ingeiga hivyo, basi ingekuwa inatishia kidogo, watu wangeogopa kuteka na kupoteza watu.
kwa kweli, kwa kweli.
Baada ya pongezi hizo, mimi nichangie kama ifuatavyo. La kwanza, matukio yaliyotokea kuanzia tarehe 24 mwezi wa 4 ni matokeo mazito sana. Kwanza, kabla ya tarehe 24, kitendo cha kumkamata mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman na Mheshimiwa Tundu Lissu kule Mbinga na kumfungulia mashtaka ya uhaini. Alafu tukio la siku ya mahakamani, polisi kuvamia na kuzuia watu kwenda kusikiliza kesi na hatimaye kuwatelekeza wakiwa wamevunjwa miguu na kupata madhara mbalimbali na kuchukuliwa na hata bunge lenyewe ambalo ni chombo cha wananchi, ingawaje alichaguliwa na wananchi, kikakaa kimya akionekani kushughulika na jambo hilo, basi inaonekana kabisa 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 kwamba sasa tuko kwenye hali ya hatari. Tukio lingine ni lile la utekaji wa Mdude. Matukio hayo yote yamekuja tu baada ya ajenda ya no reforms no election. No reforms no election ni maneno manne ya Kiingereza. No ya kwanza, neno la kwanza likionyesha kupinga na neno la tatu likionyesha kupinga. Neno la kwanza linapinga mfumo uliopo sasa. Neno la tatu linapinga uchaguzi usifanyike katika status quo ya sasa. Haya ni maneno mazito na ni hoja ambazo kwa utafiti maana yake tumezichukua kutoka kwa wananchi. Kila mtu atakumbuka, na ndio maana hata Chama cha Mapinduzi kimestuka, na ndio maana nguvu kubwa imeelekezwa kipindi hiki kwa wale wanaoshughulika na jambo hili, kwa sababu ndio ajenda pekee ambayo inaweza kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Ni kwa sababu pia ukichukulia random research ya chaguzi zilizotangulia tatu kuanzia 2019, 2020, 2024, kutoka random research utagundua ajenda hii ya maneno manne haya, no reforms no election, ni ajenda inayotokana na wapiga kura ambayo walikuwa wakiyasema kila baada ya uchaguzi uliotangulia kukamilika au kutangazwa matokeo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Sisi kama Chadema na taasisi zote na watu wote wanaunga mkono ajenda hii, sio ajenda yetu, ni ajenda ya wapiga kura wenyewe, na ndio maana inawahangaisha Chama cha Mapinduzi. Wanapanga ratiba ya mikutano ambayo haiko kwenye programu zao, kufuata nyuma kama fisi, kama simba, kama fisi inayofuata simba kwa ajili ya kupata mzoga. Chadema ikipanga ratiba upande huu, nyuma yake inafuata Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu ni ajenda ambayo inaamsha wananchi, na ndio ajenda inawahusu wenyewe, na ndio inayowaondoa madarakani. Mimi wito wangu kipindi hiki ndio kipindi ambacho kiko hot, ni kipindi cha hatari kwa watu wanaozungumzia jambo hili, lakini ni kipindi ambacho kinaelekea kwenye mafanikio. Kama umewahi panda mlima, jinsi unavyoanza kupanda chini kwenda juu, unapokaribia kileleni unapata baridi. Chama cha Mapinduzi kimeshapata baridi. Kwa hiyo tujitahidi, karibu tunafika.
Tuongeze hamasa, tusirudi nyuma, tuwakatishe tamaa, tuwaambie hata kama wakiua mtu mmoja, wengine tutagawanyika, wengine tutagawanyika makundi mawili, lingine litaenda kuzika, lingine endelea na operation, hakuna kusimama. Maana wanadhani kutisha kwa kuteka, kwa kufanya nini kutarudisha nyuma. Hapana, tuwaambie no, haiwezekani. Mtafanya hivyo, lakini kazi hii na operation itaendelea kwa kugawana majukumu. Hata kama mmeua kiongozi wa kwanza kabisa, wengine wataendelea na utaratibu bila kukwama. Ndio maana hata viongozi wa Chadema saizi wanaendelea na utaratibu operesheni wakati mwenyekiti yuko ndani. Hilo ni wapongeze sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tusikate tamaa, tuchukue hatua, lakini pia tuchukue hatua tahadhari sana. Kuna jambo moja watu wengi hawalijui. Kitendo, kwa sababu polisi wameshajikana, ukiwaona wanafanya matendo yale wanakuja kukana kwamba sio polisi. Sasa ni kitu gani kitathibitisha ni polisi? Kama ni polisi sasa, kwa mavazi yao ni lazima uhakikishe akifika kwako ameongozana na wajumbe wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa serikali ya mahalia, ndio utathibitisha ni polisi. Vinginevyo akija bila hivyo sio polisi, atakuwa ni jambazi. Kila mtu ajiandae kuwa na filimbi ambayo kama kutakuwa na wito wa kuja nyumbani kwako, lazima uulize mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa mtaa yuko wapi. Kama hayupo huyo ni hatari, maana yake upulize filimbi, wananchi wa eneo hilo wajitokeze, wasaidie kuzuia hilo tukio linalotaka kutokea. Bila hivyo, ndugu zangu, tutakuwa tunapotea bila kujielewa. Asante sana, naomba niishie hapo.
Asante sana mzee Hugo, tena umenikumbusha jambo moja zuri sana. Nilikuwa naongea na baadhi ya wanaharakati ambao ni kutoka nchini Kenya. Walieleza kwamba wao walikuwa na huu mfumo ulivyofika hali mbaya kipindi kile cha Moi. Kwa hiyo mpaka leo maandamano huwa wanakuwa na filimbi. Kwa hiyo ile filimbi wanapiga ni ile sauti ya au ni mlio
Hatari.
ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo nimeipenda sana hiyo mzee wangu, na tukiweka hiyo kwamba filimbi ipigwe, yani mtu ukiona kuna jambo ukipiga basi wananchi pia wajitokeze na unajua watu hawajui umoja ni nguvu. Kama mtakumbuka, kulikuwa na ile tukio la kutaka kuteka mtu kwa gari, alafu watu wakaipiga mawe alafu wale wakaondoka, mmoja akafariki yule dereva, baadaye tukaja kuambiwa eti alikuwa ni mtu wa TRA sijui. Yani kuna vituko sana, lakini ukiuliza usiku anaenda kumteka mtu na silaha, wanakuambia eti tulikuwa tunafuatilia mambo ya kodi. Yani ni vituko tu, lakini hivi vitu lazima tuweke na wajue kwamba usipokuja kikamilifu basi tunakuchukulia kama jambazi. Shukran sana mzee Hugo, nashukuru. Nije kwako sasa Jeff Maro. Jeff Maro, karibu.
Nashukuru shangazi. Naomba nizungumzie sana kwenye hii mada ya leo ambayo inasema tunamwachia Samia na CCM nchi sababu ya utekaji na uhaini.
Ndio, karibu.
Kwanza tuelewane kwamba yani nchi ni mali ya wananchi. Hakuna kusema kwamba eti kwa sababu tuna viongozi basi wao ndo wenye nchi kwa niaba, yani ndo mbadala wetu. Wako kwa niaba yetu, sio mbadala wetu. Kwamba hii nchi wao ni miliki ni yao. Sasa baada ya kuwapigia kura au baada ya kuteuliwa basi wao hii nchi ni yao. Hapana. They are there for us, not on behalf of us. Lakini hakuna taasisi, hakuna mtu, hakuna chombo kina 100 monopoly ya hii nchi. Kwa tusitishwe, tusitishane, tusibabaishane kwamba eti kukishakuwa na taasisi kama ni bunge, kama ni mahakama, kama ni ni Ikulu, basi ile taasisi inakuwa ina handle monopoly ya hii nchi. Wako pale kwa ajili yetu sisi. Sisi ndo mabosi wa kwanza wananchi. Kwa hiyo sisi ndo wenye nchi. Na turudi ule usema kwamba wenye nchi ni wananchi. Wenye nchi ni wananchi. Sawa? Kwa hiyo sasa kwamba tukiwaachia wao au hata kama chama kingine kija tukawaachia wao, kwamba hii ndio wanakuwa wamechukua haki zetu zote za kuongea, za kukutana, za kubadilishana mawazo, za kumiliki, za kufanya shughuli za kiuchumi na nini. Kwa hiyo ndio wanakuwa wamechukua zote, sisi tunakuwa ni wapenzi watazamaji. Hapana, hapana, haiwezi ikawa hivyo, na haiwezi na hatuwezi tukakubali hivyo. Sawa, that is not democracy, that is not equality. Sio kama mnanisikia shangazi. Kwa hiyo
Nakusikia, endelea, endelea.
yeah, kwa hiyo sasa hili swala la kutishiana, kuchukuana, kufanya nini lisiturudishe nyuma tukaona kwamba labda tumeshajisarenda kwamba sasa hii nchi itapelekwa na wale wenye nguvu, wenye utawala, wenye nini. Hapana, bado sisi ni wananchi na tuna haki na tunaweza tukauliza na tunaweza tukafuatilia na tuna haki ya kujibiwa katika njia ambayo ni ya usawa, ni kwa njia ya amani na nini, kwa sababu hakuna mtu aliyesha kuandamana kwa nia ovu ya kusema kwamba tunaenda kuandamana kuharibu mali ya watu, tunaenda kuandamana kufanya kitu kiovu. Hapana, tunaandamana kuweka mifumo sawa ya kupata viongozi, hicho tu, sawa. Na tungekuwa na mfumo sawa kupata kiongozi, haya malalamiko asingekuwepo, hii kutishiana tishiana kusingekuwepo. Lakini tukumbuke hawa wanaosema wanahama Chadema, waacheni wahame, wahame tu in a good faith, let them go. Chadema ilipofika hapa sasa hivi, yani mwanachama hawezi kuwa mkubwa kuliko chama. Kuhama wahame. Na wengine ambao wana asili asili ya hivyo vitu vao na nini na nini, wanaona kwamba maslahi yao yameguswa na nini. Kwa sababu nikwambie kitu, kuanzia mwanzo wa pale Januari, kama unakumbuka, hata ile vuguvugu la kuchagua mwenyekiti mpya, yani pale kuna watu walishaanza kujionyesha kwamba yani sisi, yani asipokuwa huyu basi sisi tutafanya hivi, asipokuwa yule itakuwa hivi. Yani tulishaanza kuona dalili zote hizo, sema tu huwezi kusema kwamba wewe, lakini kuna wengine walishasema, waliambiwa kabisa nyinyi mpo kwa ajili hii. Na hata basi matokeo yalivyotoka sivyo ambavyo walifikiria. Sura zao tuliziona, mawazo yao tuliyaona, ushiriki wao katika chama tuliuona. Kwa hiyo kuhama waondoke. Chadema ilipofika sasa hivi hapa ni taasisi kubwa mno, sio taasisi ndogo, sio taasisi ya mchezo mchezo, ni taasisi iliyojiwekea misingi yake. Yani Chadema ni imani ambayo tayari imo kwa watu, na kama wanaodhania kwamba wakienda kwenye vyama vingine kuanzisha chama ni jambo rahisi, waanzishe, waende wakaanzishe, waone kama wataweza kufikia mahali ambapo Chadema imefika. Sacrifice ambazo watu wengi wamefanya Chadema. Leo Chadema inasimama hata ukiwa ndani ya Chadema, Chadema inakufanya wewe unaonekana. You speak, people they listen to you because of what? Imani ambayo Chadema imejenga kwa wananchi. Sasa watoke ndani ya Chadema waende kule, waone kama itakuwa ni imani ile ile. Tusitishwe lakini tujiulize hivi wanavyojenga hii hali ya ubabe, unyama na nini, makundi ya kututisha, kutufanyia hayo, ya kufanyia yale, mwisho hata kama wakatumaliza sisi sote wakabaki wao, unadhania kwamba watabaki salama? Watapigana hata na wao wenyewe kwa wenyewe, hata wakitumalizeni sisi sote, kwa sababu hakuna mtu atakayerudi nyuma kusema kwamba kwa sababu eti tunapigwa, tunafanya nini, tunatishiwa, basi tutarudi nyuma, tutaacha. Okay, hata kama wakatumalizeni sote wakabaki wao, dhambi ya kumfundisha hao kundani wachukeni wale wa kule nje itawatafuna hata wao, haitawacha salama, wataumizana. Lakini sasa wanawezaje kufanya, wanafanya je, hao watu wanaotumia mwavuli wao kutufanyia siaya, wana control vipi? Wanakuwa na control zipi kwamba wasifanye uasi, wasifanye maovu kinyume na sheria? Basi kuna wengine basi wanatumia mwavuli huo, wanapita katika mwavuli huo wakijifanya kwamba wanatetea chama fulani, kumbe wanatuumizia sisi. Lakini ndo mwanzo nini mwisho haya makundi yanatengenezwa haya machawa, sijui wanaitwa nani, nani wa kutuumizia sisi.
Mwisho akitumalizia sisi, wale makundi yatakuwa ndo yale makundi mnasikia yanaitwa label group, zile zinafanya uasi na nini, ndo haya makundi. Maana akishatumalizia sie yatakuwa na kazi nyingine, yataanza. Si ameshazoea kupewa kitu kidogo kidogo, kutimiza mambo madogo madogo, wataanza kuumiza wao. Tutatengeneza makundi ambayo tunaanza kupambana tena kama nchi. Oh, tuna vikundi vinaumiza. Tulivitengeneza sisi wenyewe kuwashughulikia watu wengine, na baadaye sasa vitashirikiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi tusife moyo, tuendelee. Pambania haki. Ukipambania haki haina mwisho, haina kukwama. Utasinzia kidogo, lakini mwenzako atapokea, atapambania. Itaenda mbele, mwingine atapokea, atapambania. Na ile point tunasema kwamba sasa hivi kweli kuna mzee, kuna ndugu yetu amesema hapo mwanzo, tuwe na filimbi. Hiyo ni kanuni nzuri. Tafuteni filimbi. Ukiona watu wanagonga gonga mlango nyumbani kwako, uelewi, sio wanakufuata nini, puliza filimbi. Ita wananchi. Waambie sielewi hapa. Sielewi, kuna kitu sielewi hapa. Hiyo itatuponya, itatusaidia kuita umoja. Tusipate shida. Huku tunaendelea kupambana. Na hakuna kuchoka. Ukichoka kuna mwingine naye atapokea, kwa sababu tayari Chadema ishajenga imani kwa watu. Tayari imeshafika mahali kwamba tunaiamini. Hata wangeondoka nusu walioko kwa Chadema, wakabakia nusu, kwa imani iliyojengwa, mapambano yaliyojengwa, bado Chadema itaendelea. Vyama vingine vya upinzani vinakuja tu, vinakuja, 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 vinaondoka, vinakuja, vinaondoka, lakini Chadema itaendelea kusimama kwa sababu inasimamia misimamo yake ya kudai haki. Kama ingekuwa ni njaa, watu wangesema kwamba hamna shida, tutaenda kwenye uchaguzi huu, si wanataka vyeo, kwani hawataki vyeo? Wanataka vyeo, lakini wameona hapana, tunaendaje kwenye uchaguzi wa namna hii? Tuweke mifumo mizuri ya uchaguzi, tukapate viongozi wazuri ambao mamlaka yanarudi kwa wananchi, maamuzi ya wananchi yanaheshimika. Sasa tunakuchagueni, mkishakuchaguliwa mnakuwa mabosi wetu kuliko, yaani sisi tunaanza kuwaogopeni nyie tuliowachagua. Sasa mamlaka yako kwa nani? Nani ndo bosi? Mwananchi au kiongozi? Lazima mamlaka yarudi kwa mwananchi. Na ndio maana tunataka kuwa na uchaguzi ambao mtu anaogopa ile kura. Sasa hivi mtu haogopi hiyo kura yako, ndio maana wanakuwa na nguvu kuliko sisi. Ila kura ikiwa ina nguvu kuliko maelezo mengine, watatuheshimu. Watakuwa hawana ahadi za uongo uongo, janja janja zitaisha. Na hii kupigana pigana itaisha, hii kuvamiana vamiana itaisha. Tutaishi katika usawa katika nchi hii. Tunasema hii nchi hasusiwi mtu. Hii nchi ni ya kwetu sote. Hakuna mwenye hati miliki zaidi ya Mtanzania. Wala tukikuchagua ukakaa pale, wewe sio ndo mwenye hati miliki, wala hatujakupa hii nchi. Yaani kukuchagua kuwa mbunge, kuwa waziri, kuwa rais, kuwa sijui jaji, kuwa chochote ile tunakuchagua wewe, sio kwamba tumekupa hati miliki. Tumekuweka pale kwa muda, na kila baada ya miaka 5 tutafanya maamuzi ya kurudisha hapo au ya kumweka mwingine. Lakini sasa kama kila baada ya miaka 5 utaratibu unakuwa hauheshimiki wa kura, ndio maana wewe unakuwa na nguvu juu yetu, unafanya chochote unachotaka juu yetu. Lakini tukiwa tuna utaratibu unaoheshimika, kura inaogopwa, hawa watu watatuogopa na watatuheshimu. Sasa hivi kiongozi anakuwa ana nguvu kuliko hata wananchi, anakutishieni. Ndio maisha gani haya, shangazi? Maisha gani? Na ushaona kiongozi ana nguvu kuliko wananchi, ujue kwamba kura haiheshimiwi. Kura ikiheshimiwa, viongozi watatuheshimu. Mkisema hakuna maji, hii wanakuja kusikilizeni. Mkisema barabara mbovu, hiyo wamekuja kusikilizeni. Mkisema hospitali hakuna dawa, hiyo wamekuja kusikilizeni. Kwa sababu wanajua pale kwenye kura pale, ile kura ina nguvu. Lakini sasa hivi wanajua kura yao ina nguvu. Wenye nguvu ni wao, wanaogopa. Na ndio maana Chadema imeona kwamba hapana, hatuwezi kuendelea na mfumo huu. Kila siku tunaenda kwenye uchaguzi tunalia, tumepigweni, tumetoleweni sijui nini, wanasemaga wamewaengua. Tumewaengua wagombea, hawana sifa, sio wamejaza fomu vibaya, sio fanya nini. Mara wengine wamekataliwa, sio mawakala wa uchaguzi, sio na nini. Haya yote tulishaona, yanajirudia kila chaguzi. Sasa kwa nini tufanye kwa namna hiyo? Bora tuombe, tufanye, tuweke utaratibu mzuri. Kura ipigwe, ionekane ile kura imepigwa.
Na fulani amechaguliwa na fulani amekosa, na kuanzia hapo ndo mabadiliko ya kweli katika nchi yetu yataanza, na tutaona kodi zetu zikifanya kazi vizuri kuanzia hapo. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana Jeff.
Shukran sana, asante sana Jeff.
Na sasa naomba nimkaribishe shangazi ananilea, naona ameanguka kama mara nne leo tokea tumeanza, lakini natumaini sasa utaweza kukaa kidogo uweze kuchangia.
Na sasa naomba nimkaribishe shangazi Ananilea, naona ameanguka.
Gutugukuru pia umeanguka, kwa hiyo ombe tena mic. Baada ya hapo tutakuja kwa June 2025. Shangazi ananilea, karibu. Shangazi, sijui unanisikia au labda Mshabaha, hebu ujaribu kumsemesha. Naona shangazi alikuwa na shida ya mtandao. Mshabaha, unanipata?
Halo, nakupata.
Eh,
Shangazi Ananilea, unatusikia? Ananilea nadhani atakuwa asikii.
maskini naona nani yake
Mic iko off kama unazungumza, uko nyuma amedondoka.
amedondoka kabisa. Haya basi, tuendelee na Mjahidi. Mjahidi, karibu. Ah, ngoja kwanza Mjahidi, ngoja Mjahidi kusubiri. Kuna huyu June 2025 upo? Mbona kama kapotea tena? June 2025 upo? Hebu washa mic tena.
Yes, asante Damaria.
Ehe, karibu.
Asante. Habari za jioni dada na wanaspace wote.
Salama tu, karibu.
Asante. Kwanza nianze na kauli mbiu yetu kwamba no reforms no election.
Karibu, karibu.
Asante. Sasa kwanza dada, naomba ni declare kwamba nchi yetu hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna mama, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunavyomkabili na tunavyomuimpeach, hatumuimpeach mama, kwa sababu hiyo ni spinning wanatufanyia ili tuogope kumface mama yetu. Sasa sisi tunamkabili rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania regardless of gender, tunachojua tunapambana na taasisi. Sasa naomba nijikite kwenye mambo manne kwa haraka kidogo. Kwanza, ninasikitika sana juu ya speech ambayo nilisikiliza iliyokuwa ya spika wa bunge Tulia Ackson alipokuwa akijaribu kuzungumzia kuhusiana na watu wanaotekwa, wanaoumizwa na mengine kama hayo. Spika amezungumza kwa kubeza sana. Alizungumza kama kufanya spinning, kama kupotosha umma, kama vile haya yanayofanyika ya utekaji hayagusi maisha ya watu. Dada Maria, spika wa bunge ule ni muhimili ambao ni muhimili uko kamili. Bunge ni muhimili kamili, na haya mambo mengine ambayo yametokea hasa kwa watu wanaotekwa yanatekelezwa na muhimili mwingine ambao ni wa serikali. Sasa serikali imeshafanya hayo madhila, hawajatupa majibu na watu wetu hatujui walipo. Currently nizungumzie Mdude, serikali ambayo ni muhimili kamili haujatoa majibu kamili, na wenyewe ndio waliohusika moja kwa moja. Muhimili mwingine ambao ulitakiwa sasa uingie kwenye argument na kufanya pengine kama mdahalo wa dharura bungeni, unatoka hadharani na kuja kusema kwamba Tanzania hakuna utekaji, ila tu kuna missing people. Yaani Mdude anasema Mdude tumehesabia kama ni missing, mtu ambaye ameumizwa, tumeona damu, watu ambao wanakuwa suspected na watu ambao wapo kwenye dola, ila anatoka hadharani anasema kwamba wale ni missing people. Mi nadhani kama alivyokuwa ameongeaga mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Tundu Antipas Lissu na baadhi ya maaskofu wetu, huyu anayesema anayebeza maumivu ya watu kiasi hiki bado hajafikiwa, bado hajafikiwa. Maana watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanafunguliwa kesi, wanabambikiziwa kesi. Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu sasa hivi yuko nyuma ya nondo kwa sababu ya kesi za kubundabunda tu ambazo Wanamtuhumu kwa kosa la uhaini na uchochezi. Uhaini wanaosema wao ni uhaini ambao ni kwa kauli ambazo wamezisema za mdomoni. Sasa wanasema hawajakamilisha ushahidi mpaka sasa hivi, ile hali speech aliyoitoa tayari ipo. Ni ushahidi gani wanaotaka? Wanatumia hii kama njia ya kuumiza na kupunguza nguvu ile spirit ambao Watanzania tayari wanayo na ile move ambayo tayari tulikuwa nayo. Sasa hii wameenda mbali zaidi, huu muhimili wa serikali umeenda mbali zaidi, wameingia mpaka kwa viongozi wa dini. Tunamuona fadha yetu Kitima, mambo ambayo alimtokea, japo alikuja kutokea tena jeshi la polisi wakaanza kubeza, kudogosha yale maumivu ambayo ameyapitia mlezi wetu wa kiroho Father Kitima. Akatoka hadharani na kusema ilikuwa ni unywaji, jambo ambalo limemtokea kiongozi wa kiroho mkubwa. Taasisi ya Katoliki ni taasisi ambayo sasa hivi ina watu wengi duniani, ina 1 point something b. Kwa unavyozungumza na kumdogosha kiongozi kama yule, ina maana ni kwamba unawafanya watu zaidi ya bilioni 1 na point kwamba nonsense ya waoni kile kilichotokea. Anaenda anafanya makatazo ya wazi kwa viongozi wa dini ambao ndo wanatakiwa wawalee au viongozi wa kisiasa, wawape makanyo, wawape malezi sahihi. Ametokea askofu mmoja akasema kwamba wanapokatazwa kwamba wasizungumzie haya mambo ya siasa katika nchi yetu, ile hali waumini wetu ndo wanasiasa, tutawafundisha vipi jinsi ya kwenda mbinguni kupitia siasa yao? Kwa hiyo kwa sasa hivi naona wameshafika mbali zaidi, kwa sababu hata hawa CCM wanaojiona kwamba wapo salama chini ya udhalimu unaoendelea, hata wao wenyewe hawapo salama. Yaani ndani ya CCM wenyewe ikitokea kuna mtu anataka kuzungumzia haki ndani ya CCM wenyewe anapotea. Wapo wengi tu, wengi hawatangazwi kwa sababu wanajua kwamba ni uchafu kwao. Wapo wengi, na kuna hivi vikosi hivi au hivi CCM wanaotekeleza haya mambo chini ya mwamvuli wa dola. Maana kijana tu kutoka JKT, kutoka somewhere ambaye hana mamlaka yoyote, anapata wapi nguvu, anatoa wapi silaha, anatoa wapi uniform za kwenda kutekeleza haya mambo wanayofanya? Ina maana ni backup wanaipata kutoka kwenye dola. Sasa mbaya ambayo hawaijui ni kwamba baada ya kufanya utekelezaji wa mambo yote haya, wao ndo wanaofuata, wao ndo watafata kuyaonja mauti. Sasa ni lazima na hizi harakati zote tunazozifanya za no reforms, no election na tunavyotafuta utawala wa sheria ni kwa ajili ya kuwasaidia na wao pia, kwa sababu najua na wao pia wamechoka, na wao pia wanaona hawako salama. Kwa hiyo kwa upande mwingine, Damaria, kwenye uchumi nafikiri kama sijakosea, huku kuna wachumi ambao wako vizuri zaidi. Kuna ile point inaitwa marginal return to scale. Yaani kuna wakati katika uchumi unafanyika uzalishaji, grafu inakwenda juu, inakuwa sasa inaanza kushuka. No matter utaweka input nyingi kiasi gani, no matter utafanya nini katika production, lakini imeshaenda kwenye climax, lazima grafu ishuke. Ndio CCM ilipo kwa sasa hivi, imeshafikia climax na ni lazima idondoke, ni lazima iende chini. Utawala wa CCM kwa sasa hivi uko mwisho. Wameshatumia nguvu ya dola, wameshatumia fedha, wanatumia jeshi, wanatumia usalama, wanatumia vikundi hivi vya wahuni wahuni wagaidi, lakini bado unaweza kuona ni namna gani inawia vigumu kupambana na Chadema. Sasa wamekuja kivingine kutengeneza chama kipya cha upinzani ili kusudi kiweze kuja kupambana na Chadema kwa sababu wao tayari wameshashindwa. Sasa wanataka chama kipya cha upinzani ili kusudi sasa kipambane na Chadema na kiweze kujitangaza duniani kwamba bado tuna demokrasia, bado tuna chama kingine hiki hapa ambacho kinapambana, kina demokrasia. Lakini hayo yote ni kwa sababu Chadema Nguvu yake imetoka kwa umma, na kwa sababu nguvu ya Chadema inatoka kwa umma, imekuwa vigumu CCM kuweza kupambana na Chadema, na ndio maana sasa hivi inatumika nguvu kwa ajili ya kuumiza viongozi wetu. Sasa Watanzania wamechoka, na hata yeye mwenyewe rais wetu pale juu, na hata wabunge na viongozi wote wa CCM, na wao naamini pia wamechoka. Najua na wao wamechoka na haya yanayoendelea, na najua kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ya ukandamizaji, wao wenyewe wanatamani kuacha, lakini wanashindwa wataachaje. Mfano hili swala la Mdude. Mdude sio kwamba wanashindwa kumrudisha, sio kwamba wanashindwa kumrudisha hata leo usiku, lakini the question is wanamrudishaje? Wanamrudisha vipi? Kwa sababu jeshi la polisi limeshakataa, halijamchukua. Sasa tunaenda hatua ya pili kwamba sasa tunataka jeshi la usalama, jeshi la polisi na rais wetu atangaze hali ya hatari, kwa sababu Mdude sio wa kwanza ameuliwa. Walianza akina Ben wameondoka, akina Alphonce Mawazo ameondoka, tumeona ameondoka mzee wetu, tuliona akina Soka hawaonekani, watoto wadogo kina Mlai, watoto wadogo hawaonekani, mzee Ali Kibao ameuawa. Manake nchi hii ina vikundi vya ugaidi vyenye nguvu kuliko jeshi letu. Tuna vikundi vya ugaidi vyenye nguvu kuliko usalama wa taifa. Sasa hii ni hali ya hatari kwa taifa. Kama watashindwa kuweza kuwakamata hao magaidi na wakashindwa kutokomeza hiki kitu, basi inatakiwa sasa Tanzania pengine turuhusiwe kumiliki silaha sasa ili kujihami, kwa sababu hali ya taifa sio nzuri, hali ya usalama sio nzuri. Sasa wanajiuliza watamrudisha vipi Mdude, maana wameshakana hawajamchukua. Watamrudisha wakamtupe nyumbani kwake? Haiwezekani, kwa sababu wanaona sasa ataonekana ni sisi. Kwa hiyo wanaendelea kumshikilia kwa sababu they don't know wampeleke wapi. Pengine na sisi wenyewe kama kuna viongozi wetu wengine ambao wako pale Mbeya, hebu wawasaidie ushauri namna gani ya kuwarudisha, ya kumrudisha Mdude ili wawe salama. Maana najua ndo changamoto wanayopitia kwa sasa hivi, tunamrudisha rudishaje? Wawasaidie kwa hilo. Lakini sasa ni hitimisho kwa kusema hatutageuza shavu la pili tupigwe tena kofi. Kwa sasa hivi tayari kila Mtanzania, awe ni Chadema, awe ni CCM, awe ni CCR, awe chama chochote kile cha siasa, as long as ni Mtanzania, ameshaitambua kwamba nini kinaendelea ndani ya nchi. Hata kama ikitokea leo hii, ametangulia mmoja kusema, hata ikitokea leo hii Chadema ikasema, I mean viongozi wote hawa wanaoondoka hawa, kwa sababu tumechoma kichaka, tumechoma kichaka, nyoka wote wanatoka sasa, wanaondoka, na tunataka wajisafishe kweli kweli. Hata wakiondoka wote, Chadema itakuwa imara kuliko ilivyokuwa jana. Nina uhakika na hiki tunachokifanya. Tukienda naye kampeni yetu ya no reforms no election, kufika 2029 2030 tutakuwa powerful kuliko nyakati nyingine zozote ambazo tumekuwa katika nchi hii. Nachoomba tuzidi kumwombea mwenyekiti wetu awe salama kule aliko, najua anapitia madhila makubwa, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na waombea na viongozi wetu wengine ambao wametangulia, maana hatuwezi kwenda front yote. Wapo viongozi wetu ambao wanatupeleka kama wawakilishi, na sisi huku ngazi za chini tunazidi kupambana. Na Damaria pia nikupongeze na pia nikupe pole kwa jinsi ambavyo una struggle, na viongozi wengine wote katika ujumla wake niwape pole, na nizidi kuwapongeza makamanda wenzangu, tusiweke silaha chini, tuendelee kupambana, hii nchi ni ya kwetu, aluta continue. Asante.
Asante sana June 25, nimefurahi sana pia kwamba umeweza kuchangia. Shukran, nije kwako sasa Mjahidi, alafu tutajaribu tena kumrudisha shangazi Ananilea. Mjahidi, karibu uchangie.
Asante dada Maria, hujambo?
Mie si jambo, hali yako vipi?
Mimi namshukuru Allah. Unaendeleaje na afya yako?
Ah, mi naendelea vizuri, alhamdulillah, Mungu ananibariki tu, niko mzima.
Asante na tunashukuru sana kusikia una afya njema. Na dada Maria, nami kabla sijatoa wangu mchango dhidi ya mjadala wa leo, kwanza dada Maria, huwa mimi nakuombea dua wewe. Dada Maria, Allah kujalia afya njema, akulinde na shari za wanadamu, shari zinazoonekana na shari zisizoonekana. Na Maria, Allah akujalie kila la kheri, akujalie umri mrefu wenye kheri na wewe na baraka tele na afya njema. Na Maria, Allah akulinde na maadui hawa waovu na wabaya, na akulinde na pia na Maria, Allah akujalie muda wote uwe na tabasamu hata pale wanapokurushia mijadala ya feki na nini, Allah akujalie na tabasamu na kuweza kuwajibu na kuweka mambo sawa. Na Maria, Allah akujalie akufikishe kuja kuona mabadiliko ya taifa letu ukiwa mwenye afya mzima na meno yako kamili, kufurahia siku hiyo, tukifurahia kunywa supu ya kuku wa kienyeji. Na Maria, mimi nashukuru sana, asante.
Asante sana Mjahidi, Mungu akubariki akuweke. Na siku hiyo ya supu wa kuku wa kienyeji tuwe tunakula wote na tunafurahia mapambano yetu, kwa sababu tumeshapitia mengi, lakini hiyo siku basi Mungu atujalie tuwe pamoja. Shukran sana Mjahidi.
Mimi na dada yangu dada Maria tunakupenda sana, tutaendelea kuombea dua kwa kila vipindi vyetu vitano vya swala kwa mimi Muislamu. Dada Maria, mimi nashukuru sana na tumemwona mama Ananilea akarudi tu, lakini kama ana changamoto mimi naweza nikamute ukampa nafasi au niendelee. Namuheshimu, ni mama yetu huyu.
Sijajua sasa kama amekaa tayari na mtandao wake uko vizuri, labda nimuulize shangazi, uko vizuri hapo?
Shangazi, sasa hivi nakupata, lakini sijajua kuna nini. Kila wakati naona kama nakuwa siwasikii, kwa hiyo sijajua nakatwa vipi au nini. Kwa hiyo
Unanisikia sasa? Basi uchangie, uchangie basi sasa hivi. Mjahidi amesema uchangie basi, maana ndio naona kama vile mtandao wako umetulia.
asante.
Ndo shangazi kapotea tena nini? Jamani, mi simsikii. Kama mnamsikia basi aendelee. Mnamsikia?
Hasikiki, hasikiki.
Hasikiki. Maskini shangazi anapata shida.
Ah, yani
Haya, si unasikika sasa shangazi?
halo,
Hapo sasa unasikika. Shangazi leo mtandao wake
sijajua kumekuwa na nini.
ni kama inakuja kwa mawimbi. Haya, jaribu kuongea sasa.
Unanisikia?
Nakusikia mimi, tunakusikia wote. Endelea shangazi,
Asante. Sijajua mi mtandao wangu leo una nini, lakini sijajua tu, lakini mkiona kwamba sisikiki tena mtaniambia.
endelea tu. Sawa sawa, endelea.
Awali ya yote na wapongeza wote kwa kazi kubwa ambazo mmefanya na Shangazi Maria kwa kuendesha ili bunge kwa muda mrefu, ni kujitoa kwa moyo mkubwa sana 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 kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania. Kama mjahidina, na mimi nakuombea maisha marefu yenye afya njema mpaka uje uone mabadiliko ya taifa hili.
Amina shangazi, Mungu akubariki.
Najua hayako mbali, najua hayako mbali kwa sababu Mungu hataiacha nchi hii.
Amina.
Na kwa nini nasema hayako mbali? Kwa sababu ukishaona giza ni nene sana, ujue ndo kuna kucha. Kwa maana vitu vinavyotokea hapa Tanzania sasa hivi, maovu wanayofanyiwa wananchi ni dalili halisi ya kwamba nchi hii muda si mrefu mabadiliko chanya yanaenda kutokea. Sijui kama mnanisikia.
Tunakusikia, tunakusikia shangazi, endelea.
Asante sana. Na sasa nije kwenye mada swali linauliza tunawaachia Samia na CCM nchi sababu ya utekaji na uhaini? Mimi nina jibu langu, ninasema hivi, sisi wananchi wa Tanzania hatupaswi kabisa kumwachia kiongozi yoyote wala mtu yoyote wala chama chochote nchi yetu kwa sababu ya utekaji na uhaini. Haya matendo ya utekaji na uhaini yanapaswa yatutie sisi nguvu kubwa zaidi, yatuhamasishe zaidi wananchi tulio wengi, tuache kitu kimoja ambacho ndo adui mkubwa wetu sisi wananchi na taifa letu. Hicho kitu kinaitwa uoga. Wananchi wengi Wamekuwa woga bila sababu, wanaume na wanawake, waoga wa kutetea haki zetu, waoga wa kutetea haki za raia wenzetu. Niseme kwa mfano, hivi sasa ametekwa raia mwenzetu Mdude. Watu wanaweza kusema kwa sababu labda ni chama cha Chadema. Sisi ambao hatuna vyama ni raia, na hiyo Mdude kabla hajawa Chadema, yani pamoja na kwamba ni Chadema, lakini ni raia wa nchi yetu hii, ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni raia wa Tanganyika. Kwa hiyo ni lazima sisi wananchi tuache woga katika kutetea haki zetu. Kwa mfano, inapotokea hili swala la utekaji, ni lazima wananchi wote wa Tanzania tuamke, tumtafute aliyotekwa. Shangazi, nasikika?
Unasikika, endelea, endelea.
Yaani niseme hivi, yaani sio tu kwa mfano akipotea mtu atafutwe na watu wa mtaa huo anaokaa au kijiji anachokaa au mkoa anaokaa peke yake. Ni lazima huyo mtu akitekwa atafutwe na Watanzania wote katika maeneo yote ya Tanzania. Yaani kwa sababu kama hatukufanya hivyo, maana yake hatuthamini uhai wa raia mwenzetu. Kama hatuthamini uhai wa raia mwenzetu, maana yake kila mmoja wetu pia athamini uhai wake. Yaani sio kama ninaeleweka. Nataka kusema hivi, katika maisha ya binadamu hakuna kitu chenye thamani kubwa kuliko uhai wa mtu. Kwa hiyo, kwa sababu uhai wa mtu ni kitu chenye thamani kubwa kuliko kitu chochote, ni lazima anapotekwa raia mwenzetu, kila mtu ajiangalie aseme, kama ni mimi nimetekwa, ningefanya nini? Kama ni mtoto wangu ametekwa, ingekuwaje? Kama ni baba yangu ametekwa, ingekuwaje? Kama ni mama yangu ametekwa, ningefanya nini? Kama ni mjomba wangu ametekwa, ingekuwaje? Kama ni shangazi yangu ametekwa, ingekuwaje? Kama ni mdogo wangu ametekwa, ingekuwaje? Kama ni kaka yangu ametekwa, ningefanya nini? Yaani lazima tuilete katika unafsi wetu sisi wenyewe mmoja mmoja. Tuhakikishe hatuishii kusema maneno, tunachukua hatua kama vile walivyochukua watu wa Mbeya. Yaani tumtafute, kama ni mtu wa Mbeya, Watanzania wote tumtafute huyo mtu wa Mbeya mpaka apatikane. Tuingie kila kituo cha polisi, tuingie katika kila bonde, tuingie katika kila mlima, tuingie katika kila shimo, tuingie katika kila mto, tuingie katika kila kijito, ikibidi tuingie hata baharini, tukitafuta mtu wetu, ili wale wanaofanya hayo mambo wajue kwamba Watanzania wanathamini uhai wao. Nina hofu ya kwamba hawa wenzetu wachache wanaofanya vitendo hivi au wanaagizwa kufanya vitendo hivi, wanafanya kwa sababu wanajua Watanzania hawajali uhai wao na wa ndugu zao na raia wenzao. Wataacha apite, ametekwa, ameuawa, kinaisha. Na tukifanya hivi, ndugu zangu, nakwambia sio tu kwamba aibu katika taifa letu na duniani, lakini sisi wenyewe tutakuwa hatujatenda tunavyotakiwa kufanya kama watu ambao tunasema tunamwamini Mungu. Hawezi kupotea mwenzetu tukabaki kimya, tukakaa tu tunafanya shughuli zetu, kunakuwa asubuhi, kunakuwa jioni, anachukuliwa mwingine kwa hivyo hivyo. Ni lazima tuanze utamaduni upya wa kupendana sana, wa kushikamana sana, wa kusimama dhidi ya watu wanaotenda uovu, hasa wa kuchukua uhai wa mtu na kufikiria kwamba binadamu ni kama kuku, ni kama mbwa, ni kama mende, ni kama nyoka, ni kama nini. Binadamu ni binadamu, kwa sababu ni binadamu peke yake ndio anaumbwa na Mungu. Au wengine, wanyama wengine wanaweza kuwa kwa namna nyingine, lakini binadamu ndio tunajua kwamba anaumbwa na Mungu peke yake.
Kwa hiyo kwangu mimi na waomba Watanzania wenzangu popote walipo, akitekwa yoyote, wala usijali kwamba sijui ametekwa mtu kwa sababu ni nani. Muradi ni raia wa Tanzania. Wote tuamke, tupange muda wa kumtafuta, tumtafute na tumtafute kila mahali, kwa sababu kila mahali tuingie. Polisi zote, posti tunaingia, hospitali zote tunaingia, kila mahali tunaingia tukimtafuta raia mwenzetu. Sijui kama nimeeleweka, Shangazi Maria.
Umeeleweka, imeeleweka, endelea.
Umeeleweka. Tuweke nguvu, kwa sababu tukiweka nguvu tutaweza kufanya mabadiliko makubwa katika masuala ya watu wamefikiria kama utekaji ni jambo la kunyamazia watu. Lakini katika hilo, wale wanaofanya utekaji, maanake nimeona majina kadhaa yakitajwa, fulani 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 fulani. Mimi nadhani wanasheria, naomba wanisaidie, kama kuna mwanasheria huku anisaidie mimi, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa sheria. Je, kwa sababu huyu mtu anayeteka ana ndugu, ana baba, ana mama pengine, ana mke pengine, ana pengine na watoto, ana baba na babu, ana bibi na babu, ana dada na kaka pengine, ana mjomba sijui na washangazi, yani ana familia. Ni muhimu sasa hivi wale wanaotuhumiwa kwa utekaji, ni muhimu wa Tanzania tukatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapatikana namba zao, wanapatikana namba na picha za namba na picha zao, lakini pia wanapatikana namba na picha za familia yao. Yaani hapo nasema kama nataka wanasheria waniambie kwamba huo utaratibu unaopendekeza, je, kisheria unafaa na uko katika, kwa sababu napendaga mambo ya kufuata sheria, kwa sababu tusifanye mambo ya kukiuka sheria kama wanavyokiuka watawala wetu kutaka kuendesha nchi bila utawala wa sheria. Je, tukipata namba zao alafu wananchi wote wapate hizo namba zao na wapigiwe simu waambiwe, yani unaweza kumpigia baba yake umwambie, baba, je, huyu mtoto wako ambaye anateka wenzake, hebu muulize kama ni yeye ametekwa na kupotezwa au na kuumizwa, yeye angejisikiaje? Mwingine anampigia mjomba wake, mwambie huyu mjomba wako fulani ambaye anateka, anatuhumiwa kuteka watu, kama ni yeye ametekwa angejisikiaje? Yaani wote watoto wake, mke wake wapate simu za Watanzania wengi, ajue wapate, pengine ni unajua, tunahitaji kuelimisha pia hawa watu, kwa sababu unajua watu mbalimbali wana mitizamo mbalimbali, na kwa sababu nimesema hatuthamini uhai wa mtu, nafikiri hizi tukifanya sasa action inaweza ikasaidia watu wakajifunza, ili wasikie ule uchungu na wajue Watanzania wanajua, la kumbe mjomba wangu anateka watu, kumbe oh, sijui nini, ili familia ichukue hatua pia kumpa adabu na nini, vitu kama hivyo. Sijui kama ninaeleweka na nimesikika mjomba na shangazi.
Umesikika vizuri, umeeleweka vizuri kabisa.
Yani tuchukue hatua, wale wanaoteka familia zao ziwekwe hadharani, na ili na picha zao na simu zao, wale ambao ni watu wazima, picha zao, ili tuweze kuwasiliana nao, tuwaambie huyo mtu wa kwako, mtoto wako au mjomba wako au nani wako anateka watu, whether ametumwa na nani, je, anajisikiaje kama ni yeye, kama ni mtoto wake, kama ni shangazi yake ametekwa, kama ni baba yake ametekwa, kama ni binamu yake ametekwa, angejisikiaje? Au angemfanyia hivyo? Angemteka? Umeelewa? Nimesema toka mwanzo tupendane. Kama tunapendana na tuthamini uhai wetu, ni lazima tuwafanye hawa watu wamefikiria kwamba watawafanya Watanzania kama wanyama, wajisikie kwamba Watanzania sio wanyama na wabadilike. Sio kama tumeelewana mpaka hapo. Yaani isiwe tu kuzungumza, tuchukue hatua, tuwatafute, tuchukue hatua, tuwachukulie hatua wale ambao wanahusika na kuteka, na familia yao ijue kwamba ina wajibu wa kulea mtu wao katika maadili mema, hata kama ameagizwa vipi. Kama unaagizwa kwenda kutesa mtu na kuua mtu au kufanya mtu yoyote, ujue kama hilo jambo ni jambo baya. Sijui kama tumeelewana jamani. Yaani tuamke wa Tanzania.
Ndiyo, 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 umesikika shangazi, umesikika.
Nimesikika eh? Nimesikika? Kwa hiyo hilo ndo moja nilitaka kuliweka wazi. Lakini nikija kwenye utekaji, Kwenye uhaini kama tunapoona sasa hivi uhaini unahusiana sana na masuala yetu ya siasa, kutafuta viongozi na vitu kama hivyo. Nilikuwa nataka pia kuja kwa Watanzania wenzangu, wananchi wote, kwamba nchi hii ni yetu Watanzania wote, kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba. Wananchi wa Tanzania ndio wanaopaswa kuwaweka madarakani watu viongozi kwa kupitia sanduku huru la kura. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiuliza swali, je, kama wananchi ndio wanapaswa kuwaweka watu viongozi madarakani, je, kudai mabadiliko ya katiba, kudai mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi ili ufanyike uchaguzi ambao ni huru na wa haki, yaani wananchi waweze kupiga kura yao, waweze kutoa sauti kusema tunamtaka nani, labda awe diwani, nani awe mbunge, nani awe rais, nani awe mwenyekiti wa kijiji, nani awe mwenyekiti wa kitongoji. Kama kazi hiyo, wajibu huo na mamlaka hayo wanayo wananchi wa Tanzania, wale wanaopinga hilo, kati ya hao wanaopinga, je, nani wahaini sasa? Ni wale wanaotetea kwamba kuwepo na mabadiliko au ni wale wanaokataa kuwa na mabadiliko? Je, kwa hiyo ina maana kwamba wale wananchi wanaodai mabadiliko wanakuwa wanafanya uhaini? Ndio swali langu tu, nataka Watanzania waniambie. Kwa sababu tukiendelea tukianza kukubali kwamba aha, kumbe ukitetea kwamba kuwe na mabadiliko ni uhaini, basi inakuwa kwamba sasa tumewaachia nchi yetu hii wale wasiotaka wananchi waweke watu madarakani ndio wanaweza kuweka watu madarakani, kitu ambacho itakuwa hiyo ndio kinyume chake, inakuwa ndio uhaini wenyewe. Ni kwa maana gani nasema hivi? Nasema kwamba ni lazima Watanzania tuache woga, tusimame na haki, na tusimame na wale wanaosimama na haki ya wananchi, na tusimame na wale ambao wanatetea maslahi ya nchi, kwamba wananchi wawe na yale mamlaka yao. Tukiangalia nchi yetu kwa miaka karibu kuanzia mwaka 19 sasa kamili, ndio hapo tumekiona kikiwa cha wazi. Mwaka wa 19 uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka wa 20 uchaguzi mkuu, mwaka wa 24 uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tumeona jinsi ambapo yale madaraka ya wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 yameporwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo wananchi hatupaswi kukuwa na woga. Mimi sina chama chochote cha siasa ninachofungamana nayo, lakini ninaungana na hii kauli ya no reform no election. Kwa sababu gani? Hivi kuna sababu gani wananchi wa Tanzania tuendelee kupoteza mabilioni ya kodi zetu tukisema kwamba tunafanya uchaguzi, lakini hatufanyi uchaguzi, tunatengeneza karatasi kura feki. Tumeiona mwaka 19, tumeiona mwaka 20, tumemwona mwaka jana. Kura zinaibiwa kwenye maboksi, kura zinaletwa kwenye mifuko ya suruale, kura zinaletwa kwenye mabegi mgongoni, zinawekwa kwenye sanduku ya kura. Kura zinapigwa, zinabadilishwa, alipata huyu 20, lakini zile kama alipata 20 mwingine alipata 2, yule waliopata 2 anaandikiwa anaandikiwa 20, sijui kama vitu au anaandikiwa 200. Sasa alafu ndio anakuwa kiongozi. Maana yake ni kupora mamlaka ya wananchi, na huo ndio uhaini. Yaani kwa maoni yangu huo ndio uhaini. Sasa kama uhaini huo umefanyika na hao watu hawajashtakiwa kuwa wahaini, hivi yule hao watu wanaodai kuwe na uchaguzi ndio wanashtakiwa kuwa wahaini. Sisi wananchi tunatakiwa tusimame tuseme hivi, hebu sheria ichukue mkondo wake, hebu kesi iendeshwe na iendeshwe kwa haraka tuweze kujua, na mahakama zetu ziachiwe huru, ziweseme ukweli.
Kwa sababu kama tunataka nchi iwe na amani, ni lazima haki iweze kutendeka. Inapofika mahali kwamba haki haiwezi kutendeka, mambo yanakwenda tu hivi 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 hivi, yaani inakuwa nchi kama vile wananchi hatupo. Hiyo itakuwa sio sawasawa. Wananchi tuamke, tusimame bila woga, tuzungumze bila woga pia, kwa sababu kama tunazungumza bila woga, kwa kusema maneno, kutaja ukweli, kusema ukweli, kusema ukweli ulio mtupu, nadhani tutakuwa tumetimiza wajibu wetu, na hivyo ndo tunaweza kuleta mabadiliko. Na tukileta mabadiliko, tukifanya hivyo, tutakuwa hatujamwachia mtu yoyote wala chama chochote nchi. Tutakuwa haturuhusu utekaji, kwa sababu tutachukua hatua dhidi ya utekaji, wanaoteka, na tutahakikisha kwamba hamna mtu anatekwa, na tutasimama kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakuwa anapata madaraka ya kuongoza nchi bila ridhaa ya wananchi kupitia sanduku huru la kura. Sanduku huru la kura ambalo halijachezewa na yoyote, halijasimamiwa na mtu yoyote ambaye amefanya vitu gani vya kwenye gizani. Ni uchaguzi uliopigwa mchana, ukahesabiwa vizuri, kila kura ya mwananchi ikahesabiwa, na kura ile ule aliyoshinda anashinda kwa halali, na hiyo ndio inakuwa wananchi wanaongoza nchi yao. Na kwa hiyo tutakuwa yani huu utekaji na uhaini lazima tuukomeshe sisi wenyewe wananchi, kwa kuacha woga, kwa kuthamini utu wa raia wenzetu, kwa kutoogopa, kwa kupuuzia, kwa kutokufikiria hicho ni fulani tu, yule ametekwa kwa sababu unajua alizungumza. Huyo mtu kama alizungumza kwa mambo ambayo yanahusu nchi yake na kwa yanaangalia haki za wananchi wenzake, ni kwa nini atekwe? Ni kwa nini atekwe? Ni kwa nini auawe? Ni kwa nini apotezwe? Kwa sababu kazi kubwa ya serikali yoyote duniani ni kulinda raia na mali zao. Kama mtu ametenda kosa kisheria, hapaswi kutekwa, hapaswi kuuawa, anapaswa kupelekwa mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Kama kuna kosa anapatikana nalo, apelekwe jela. Huu mtindo na utamaduni wa sasa ulio mbaya umeaibisha nchi yetu duniani kote. Utaendelea nao mpaka lini? Kwa sababu ndugu zangu, tunapoaibika duniani kama taifa tunapata hasara. Kwa mfano sasa hivi kama tunajadiliwa bunge la Ulaya, nchi za Ulaya zimekuwa zikitupa misaada toka uhuru, na hadi sasa kuna mapesa wanapata au mikopo au za nini inapewa msaada wa moja kwa moja. Kama wakiona serikali yetu ina matatizo, fedha zile ambazo ilikuwa inatoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zitakuwa haziji. Nani anayeumia? Kama zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kujenga labda vyoo vya wanafunzi huko mashuleni, si wanafunzi wetu wanakuwa na mahali pazuri pa kujisitiri, watoto wa kike wanapata mahali pa kujisitiri vizuri, wanakaa vizuri shuleni, wanasoma. Hayo si maendeleo yamerudishwa nyuma? Yamerudishwa na nani? Si yamerudishwa na watawala, kwa sababu chanzo cha masuala ya kuzungumzwa kule si watawala. Kama huyu kiongozi hakuwekwa masuala ya uhaini. Maana yake uhaini ni kujaribu kuiangusha serikali. Ninavyojua mimi, nilisikia wanasheria akisema ni kujaribu kuangusha serikali ambayo imewekwa madarakani. Sasa unapomfungulia mtu kosa la uhaini, hajajaribu kuangusha serikali, hapo sasa si tunaharibia hata nchi yetu, kwamba mtu yote ataogopa kwamba nikija hapa hata nikizungumza neno lolote naweza kufunguliwa kesi ya uhaini na inaweza nikawa mwisho wa maisha yangu na nini, na kama mahakama itakuwa labda na yenyewe ita kwenda hivyo, itakuwa matatizo. Au tu mtu anakaa jela kwa sababu ya tuhuma, anawekwa hata siku 10 au 20, amepoteza muda wake, amepata msongo wa mawazo, wananchi wamehangaika naye, familia zimehangaika naye, ni kupoteza fedha. Kwa hiyo naomba kusema kwamba wananchi tuamke, tuipende nchi yetu, tupambanie nchi yetu bila woga, bila woga, mradi tuwe wa kweli, tuseme ukweli, tuseme uongo, tusisingizie mtu. Kazi yetu ni kuiambia serikali yetu kwamba pale inapokosea tuiambie kwa maneno tu, tuwaambie vizuri wasikie. Kama wana masikio ya kusikia watasikia, na ndio wajibu wetu wananchi.
Tukikaa kimya eti ni woga, ni iko ni kuisaliti nchi yako, ni kutoipenda nchi yako. Ni lazima wananchi tuipende nchi yetu kwa moyo wote. Ni lazima wananchi tupende wananchi wetu. Tukisikia mtu kapotea tumtafute mpaka tumpate. Naomba kuishia hapo. Asante.
Asante sana, shukran sana shangazi Ananilea. Nashukuru pia kwa ule moyo na wito unaotoa na mawazo mazuri. Sasa huwa nasema ushauri mtu nampa, akitaka achukue, akitaka aache, lakini we roho yako inakuwa nyeupe. Shukran sana shangazi, nashukuru.
Asante sana.
Asante Mjahidi, na nakushukuru sana pia kwa kuwa umekuwa muungwana sana, umempa nafasi shangazi yetu, angalau leo tumepata kumsikia, pamoja na kwamba amesumbuliwa sana na mtandao. Basi karibu uendelee na mchango wako, maana tulikuwa tumeshaanza, lakini karibu sasa uweze kuendelea nao.
Asante dada Maria, wanisikia?
Karibu. Nakusikia mwenzangu, nilipata mshtuko nikajua umeshafanyiwa mambo haya. Karibu karibu changie.
Alipo ipo, mimi namshukuru Allah, jitahidi kwa uwezo wa Allah na nitaendelea kuwepo na asante sana.
Amina, amina.
Na shukuru pia, nimemsikia mama yangu ananilea kwa muda mrefu, tuko naye mama yetu huyu na kwenye jukwaa hilo la katiba nchi yetu. Na dada Maria, mi nataka nitoe mchango wangu swala la kwa je, tunawaachia Samia na CCM nchi hii sababu ya utekaji na uhaini? Nadhani ni mada nzuri tu na niwaambie kitu kimoja dada Maria. Kwanza tusiwe wenye kusahau sahau mambo ya hii nchi. Nadhani ukatili huu na utekaji huu na mauaji ya holela holela, nadhani dhahiri shairi aliuanzisha Magufuli na Samia. Allah akamchukua Magufuli kamwadhibu kwa jeuri yake, akamwacha makamu wake ikiwa ni Samia, akawa rais kwa bahati mbaya, kwa sababu ndo katiba hii mbovu imemweka madarakani. Lakini baada ya yeye mwenyewe tu kuwa tamu wa madaraka urais, akawa mwanamke muovu na mbaya sana, katili. Kumbukeni tu huyu Samia Suluhu Hassan kabla 2020 suala la kwenda kwenye uchaguzi, kuna watu walizungumzia kuwa watampeleka Zanzibar kugombania urais wa Zanzibar. Huko kwao akaenda kufanya mkutano Makunduchi, nadhani huko Kizimkazi, sijui. Akasema mie umakamu unanitosha, nikimaliza hapa sihitaji uongozi mwingine wowote. Angalieni uovu wa huyu bibi huyu. Baadaye Mungu kumchukua Magufuli kwa sababu ni makamu, ndo katiba inasema anahozi yeye nchi. Leo anayafanya huu ukatili na unyama, anataka zaidi madaraka. Ndo utambue mwanadamu alivyokuwa mbaya na muovu, anabadilika muda wowote. Na maana sikika kwanza.
Unasikika, unasikika, endelea Mjahidi.
Asante sana. Sasa mi nawaambia kitu kimoja moja. Kwanza amkeni. Mi huwa nasema sana Watanganyika, amkeni. Na haya yanayofanyika leo kumuumiza Mdude Nyagali na kumtia ndani Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kwanza tumepata uongozi bora na uongozi wa kweli kuna chama pendwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa ni chama kweli cha upinzani, na kweli tumepata viongozi wapiganaji wenye kutaka mabadiliko ya kweli, na tumeona hujuma nyingi CCM na serikali.